Mwajuma alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba mara baada ya James Wanyama kuzungumza huku akiwa analia, yeye hayo ndiyo majibu ambayo alimpatia tena kwa jeuri kubwa. Alitikisha kichwa kukubali mara baada ya kumbukumbu ya hizo kauli zote mbili kupita kichwani mwake. Babu Mkalia Mboga aliachia cheko la kiganga. Mwajuma bado alibaki kwenye bumbuazi asielewa kabisa ni kwa vipi ex wake, mwanaume wake aliyemtoa usichana wake mara ya kwanza kabisa, eti jina lake linatajwa hapa na mganga Mkalia Mboga. Bado hakuelewa kabisa Mwajuma. Alibaki alikuwa ameganda tu na huku alikuwa anamtazama babu Mkalia Mboga kwa shauku ya kutaka kujua mengi ambayo hakuwa kabisa anayajua. Sasa Mwajuma, dawa ya tatizo lako ipo kwa huyu bwana Wanyama. Na kama unaikumbuka vizuri kauli yake ya mara ya mwisho, alisema kwamba umtafute yeye pale ambapo utahitaji kuolewa. Basi ndio hivyo, alimaanisha kweli. Vinginevyo utabaki na hiyo harufu kali katika maisha yako yote. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga. Maelezo hayo bado yalikuwa yanampatia mkanganyiko mkubwa sana Mwajuma. Ni wazi kabisa kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anaelewa mpaka sasa. Lakini sasa babu, kwa nini awe yeye James? Mbona tulishaachana zamani kabisa babu. Kama utakumbuka ni kitu gani ambacho ulimfanyia Mwajuma, basi haiwezi kabisa kuwa ngumu kwako kuelewa ni kwa nini unatakiwa urejee kwake tena. Alikuwa anazungumza pale mganga. Mwajuma alibaki kimya. Babu Mkalia Mboga alichukua usinga wake na kuanza kupunga punga hewani kama mwanzo. Alifanya hivyo kama mara 7 kabla hajaacha na kuutua chini tena. Mara pazia likafunguliwa, yule binti Zuena alikuwa anaingia. Babu Mkalia Mboga alipomtazama alielewa ni kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa afanye. Aligeuza shingo yake na kuelekezea mahali ambapo kulikuwa na makopo mengi ambayo yalikuwa yameshakaa kwa moshi kiasi cha kupoteza kabisa rangi zake za asili. Nipe lile lenye dawa ya mvuto. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga kumwelekezea Zuena, na huku kidole cha mkono wake wa kuume alikuwa anakielekeza kwenye kopo hilo. Zuena kama kawaida, bila kuzungumza chochote, akalifuata lile kopo na huku alikuwa anampatia babu Mkalia Mboga. Mkalia Mboga mara baada ya kulipokea akalifungua na kuchota dawa ya unga unga ya miti shamba ambayo ilikuwa ndani yake kwa kutumia vidole vyake viwili vya mkono wa kuume, na kisha akamwamrisha Zuena akinge mikono yake na kumpatia hiyo dawa katika kiganja cha mkono wake. Utakwenda kuchanganya na asali ile isiyochezewa, na kisha utamsafisha maungo yake ya kike kwa kutumia hiyo dawa. Utamwambia asioge mpaka siku 3 zitakapopita, na asikutane na mwanaume yeyote wale kabla hizo siku 3 kupita. Sasa hiyo siku ya 3 kabla hajaoga, ahakikishe kwamba anakutana na huyo mwanaume wake ambaye amemkusudia, na ahakikishe kwamba anakwenda raundi moja tu basi na arudi tena mara ya pili. Yaani mwanaume wake akishaachia mzigo wake ndio iwe mwisho kabisa kwa siku hiyo. Na bila kuzungumza chochote akimbie bafuni kuoga. Mara baada ya hapo majibu atakayopata basi naamini kabisa kwamba atayapenda. Na ukimaliza haya yote mwambie avae nguo zake na arejee humu. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga kutoa maelekezo kumwelekezea binti Zuena ambaye tangu Fatuma na Mwajuma wamefika hapa alikuwa hajazungumza kitu chochote kile zaidi ya kuwapatia ishara tu basi. Binti huyo mara baada ya kupewa maelekezo aliondoka, na huku alikuwa amebeba vyema kabisa hiyo dawa katika kiganja cha mkono wake. Lakini kabla hajafikia mlango, Mkalia Mboga akamwita, akageuka. Na vipi hao wanyungu? Umeshamalizana nao? Alikuwa anauliza pale swali babu Mkalia Mboga. Binti alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa ameshamalizana nao. Basi sawa. Waambie wanisubiri hapo hapo nje. Nakuja sio muda mrefu. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga. Binti alitikisa kichwa kwa ishara ya kukubali na kuondoka zake. Babu Mkalia Mboga akamgeukia Mwajuma. Sasa mimi na wewe tumeshamalizana tayari Mwajuma. Dawa ya tatizo lako anayo huyo bwana James Wanyama. Kile ambacho anatakiwa kufanya ni kumtafuta na kumwomba msamaha.
Muombe msamaha kwa kile ambacho ulimfanyia. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Mwajuma akaziachia pumzi kwa nguvu na kisha akanyanyua uso wake na kumtazama mganga kabla ya kuanza kuzungumza. Kwani babu, wewe huwezi kunisaidia? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma. Babu Mkalia Mboga akaukunja uso wake akionyesha kutopendezwa na hilo swali. Mwajuma alilitambua hilo, akainamisha chini kichwa chake. Babu Mkalia Mboga alianza kwa kujikoza kabla ya kuanza kuzungumza. Mwajuma akanyanyua uso wake na kumtazama wakati akimsikiliza kwa makini kile ambacho alikuwa anazungumza. Kazi yangu kuna mahali na miko yake, na miko hiyo ipo kwa mtu ambaye amedhulumiwa. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga na kisha akanyamaza kidogo akimtazama Mwajuma usoni na kisha aliendelea kuzungumza. Sasa kumkandamiza mtu aliyedhulumiwa kwa kumsaidia aliyedhulumu ni kosa kubwa sana katika kazi yangu. Bwana James Wanyama ni muhanga wa kudhulumiwa. Sasa ili kusudi mambo yaende vizuri, basi wewe unatakiwa kwenda kumwomba msamaha. Ukifanya hivyo tu basi kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unanielewa? Alikuwa anauliza pale swali Babu Mkalia Mboga. Mwajuma alitikisa kichwa kukubali kishingo pande. Kauli zake za mwisho wakati wanaachana na huyo mwanaume ambazo zilikuwa zimejaa maneno yaliyokuwa na shombo ndizo ambazo zilikuwa zinamwazisha kwamba ni vipi tena atarejea kwa huyo mwanaume na kumwomba msamaha. Lakini sasa ni kama vile Babu Mkalia Mboga alikuwa amejua kile ambacho alikuwa anawaza. Alizungumza. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Mwajuma. Na vile Bwana Wanyama bado anakupenda, kwa hivyo hatakuwa na tatizo kabisa, wala hukutakuwa na usumbufu wote ule. Lakini sasa kama nilivyokueleza tu kwamba password ya tatizo lako anayo yeye. Kwa hivyo ili tatizo lako liondoke moja kwa moja, utalazimika kuanza kulala naye. Kulala naye babu? Naam. Alikuwa anajibu vile Babu Mkalia Mboga. Mwajuma alifikiria kauli ambayo alitoa mwanzo na kumkasirisha mzee. Ikabidi tu awe mpole na kukubali kila kitu ambacho alikuwa anaambiwa. Muda huo Fatuma naye akarejea na huku alikuwa amelibeba tabasamu usoni mwake. Hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na Mwajuma ambaye yeye hakuwa na furaha hata chembe katika moyo wake. Fatuma alikuwa anaingia pale kwenye kiringe pia. Aliketi chini pale ambapo alikuwa amenyanyuka mwanzo. Ukimya ukatawala wakati wanasikiliza chochote kutoka kwa Babu Mkalia Mboga. Babu Mkalia Mboga akaanza kuzungumza. Sasa jamani, kazi yenu naweza kusema kwamba imekwisha. Na kama kungekuwa na usafiri wa kuwarejesha leo, basi ningewaruhusu mrejee leo leo. Lakini kwa sababu usafiri ni mpaka kesho asubuhi, basi leo mtakuwa ni wageni wangu mpaka hiyo kesho asubuhi. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Fatuma alishtuka kuona kwamba kumbe kulikuwa na kulala huku huku. Babu Mkalia Mboga aliuona vizuri kabisa mshtuko huo na akaugundua kabisa ulikuwa ni mshtuko wa kitu gani. Fatuma: abe babu, usiwaze kabisa kuhusu mumeo. Na tena wewe ulikuwa unatakiwa kwenda sehemu ambayo hata hamtaonana mpaka siku tatu zipite. Ndiyo itakuwa ni vizuri kabisa katika dawa ambayo umefanyiwa. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Fatuma aligeuza uso wake kumtazama Mwajuma. Mwajuma naye akamtazama na kusababisha watazamane. Na kisha Fatuma akaurejesha uso wake kwa Babu Mkalia Mboga. Lakini sasa babu, mume wangu ana wivu sana kusema kweli kabisa. Na hivi ambavyo nazungumza tumegombana, hatujasemeshana kabisa toka jana usiku. Sasa itakuwaje kuhusu hilo? Ondoa mashaka kabisa juu ya hilo. Wewe kesho nenda nyumbani. Ikiwezekana tafuta sehemu ya kuishi kwa siku tatu, na wala upaswi kabisa kuwasiliana naye. Ukiona simu yake wewe acha tu iite mpaka ikate yenyewe. Akituma meseji weziache tu bila kuzijibu kwa siku hizo zote tatu ambazo utakuwa mbali naye.
Na kisha siku ya tatu sasa rejea nyumbani. Utakapoonana naye tu kuna kitu kipya ambacho utakiona, na naamini kabisa kwamba utaniambia. Namba zangu za simu zile pale. Alikuwa anazungumza pale babu mkalia mboga, na huku alikuwa anaonyesha namba ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye lile pazia ambalo lilikuwa limeandikwa masharti ya hicho kilinge. Sawa babu, nashukuru. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na alipomgeukia mwenzake na kumtazama, aligundua kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa sawa katika fikra zake, kwa sababu hakuwa na furaha hata ya kudanganya tu. Akaitunza hiyo na kusubiria muda utakapofika basi atamuuliza kulikoni. Bibi atawaonyesha mahali pa kulala usiku wa leo. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale babu mkalia mboga. Ilipofika majira ya saa 2 za usiku, wawili hawa wakiwa nje uani mwa kiringi, ambapo ndio upande ambao walikuwa wanalala wagonjwa wa kike wanaohudumiwa hapa kwa kulala juu ya magodoro chakavu, walikuwa wanaletewa chakula. Ulikuwa ni ugali wa dona pamoja na maharage chukuchuku. Walikula japo kwa shida, lakini kiasi ambacho walikuwa wameletewa walijitahidi kukimaliza. Mara baada ya hapo sasa hakukuwa na la ziada zaidi ya kujilaza, na huku walikuwa wamejifunika shuka ambazo walikuwa wamepewa na mtaalamu. Simu zao zilikuwa hazisomi kabisa mtandao, na eneo hilo lote halikuwa na umeme, lakini kupitia mwanga wa mbala mwezi waliweza kuwasaidia kufukuza giza ambalo linakuaga mahali hapo kipindi ambacho mwezi huwa mchanga. Mwajuma, Fatuma alikuwa anamuita vile rafiki yake wakati tayari wamejifunika shuka wakiwa wanatafuta usingizi. Upande wa Fatuma alikuwa na furaha, lakini upande wa Mwajuma yeye hakuwa hata na lepe la furaha. Mwajuma akaitika, mbona sikuone kabisa ukiwa sawa kama ambavyo ulikuwa mwanzo wakati tunakuja huku? Yaani ghafla tu naona umebadilika. Kwani babu amekuambia kitu gani? Kwamba tatizo lako halitibiki kabisa au? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Mwajuma alikuwa kimya tu. Ghafla akaanza kububujikwa na machozi, na haikuchukua muda mrefu akaanza kulia kabisa Mwajuma. Fatuma alikuwa anashangaa tu. Wakati ule ule sauti ya mlio wa meseji ukasikika kutokea kwenye simu ya Fatuma. Fatuma aliwasha simu yake haraka haraka na kufunga ule ujumbe. Mungu wangu. Alikuwa anazungumza pale tu Fatuma mara baada ya kuifungua hiyo meseji iliyoingia kwenye simu yake. Mwajuma akamtazama kwa macho yake yaliyozungukwa kwa machozi. Vipi tena Fatuma? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma kwa sauti ambayo ilikuwa imebebwa na mikwaruzo ya kulia. Modi huyo. Naambia kwamba alikuwa ananitafuta. Sasa hapa sio ataanza kuwaza kwamba labda nimeenda kwa mwanaume mwingine. Maana simu yenyewe nilizima. Achana naye. Kwani hujasikia mganga amesema kwamba wala hupaswi kabisa kuwa na wasiwasi ama humwamini? Hapana, sijasema labda kwamba simwamini. Lakini kama binadamu ukizingatia kwamba mimi ni mwanamke ambaye sijawahi kabisa kulala nje tangu nimeolewa, basi lazima tu nitakuwa na wasiwasi. Alikuwa anazungumza pale Fatuma. Mwajuma hakuongeza neno tena. Ehe, Mwajuma, niambie sasa shogangu, nini shida? Fatuma alikuwa anauliza pale swali kuendelea pale ambapo alikuwa ameishia mwanzo. Mwajuma akaanza kwa kuzivuta pumzi ndefu na kisha kuziachia kwa nguvu, na kisha akauliza swali. Fatuma, unamkumbuka James? James nani? Wanyamama? Huyo huyo. Kafanyaje sasa James? Mganga amesema kwamba tatizo langu litatibika kwa kumfuata yeye na kisha kumwomba msamaha, na kisha baada ya hapo nilale naye. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Fatuma akajikuta alikuwa anacheka. Alicheka kwa muda mrefu kiasi ambacho kilimkera mno Mwajuma. Akajikuta alikuwa anakasirika kabisa. Kwa sasa Fatuma, hilo linachekesha ama?
Hapana rafiki yangu, sio kama hivyo. Sasa kumbe ni nini? Sio kwamba nakucheka shoga yangu, hapana. Nimekumbuka tu namna vile ambavyo ulimwacha Wanyama wa watu na huku ukimwambia kwamba hadindishi vizuri. Ana kidude kama cha mtoto mdogo. Eti ndio unatakiwa kumfuata na kumwomba msamaha na kisha kulala naye kabisa jamani. Sasa hilo ambalo na mimi linaniumiza kichwa kusema kweli kabisa Fatuma. Lakini sasa Mwajuma alikuwa anazungumza pale Fatuma, lakini hata hakuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Akatulia na kuvuta umakini kwa Mwajuma na kisha akaendelea kuzungumza. Lakini kwa vile ambavyo ulimfanyia Wanyama, ni kweli kabisa ni rahisi kuamini kwamba yeye ndiyo aliyekupatia haya matatizo. Na nakumbuka vizuri kabisa wapi alikutoa na kitu gani ambacho ulimfanyia pia. Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Mwajuma akatulia kimya tu na huku alikuwa anaruhusu kichwa chake kianze kuvuta mafaili ya kumbukumbu kumuhusu yeye pamoja na Bwana James Wanyama. Bila shaka msikilizaji, hata sisi tunatamani kujua kwamba Mwajuma alimfanya kitu gani James Wanyama hadi James kumwachia hiki ambacho alikuwa amemwachia leo anahangaika nacho. Na sasa simulizi yetu inarudi nyuma kidogo tupate kujua ilikuwaje na ni kitu gani ambacho kilitokea kati ya James Wanyama pamoja na Mwajuma. Ima, mambo vipi? Ah, Bwana Wanyama fresh kabisa bwanangu, karibu. Nashukuru sana Ima. Sio bora kabisa Wanyama, wewe kukuona katika mtaa wetu tena mida kama hii mibovu. Hapa lazima kuna mawili. Ni aidha kuna mchumba mpya kabisa umempata katika mitaa hii, ama kama hujampata basi ndio kwanza unamvizia. Acha zako bwana. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya wanaume wawili maswahiba, Emmanuel pamoja na James, ambao walikuwa wanaishi mitaa tofauti. Emmanuel alikuwa anaishi Yombo, lakini James alikuwa anaishi Tandika Davis Corner. Emmanuel alikuwa anafanya biashara ya kuuza bidhaa muhimu za dukani, wakati James Wanyama alikuwa ni fundi majagi ya umeme yaliyotoboka, yani kama vile Brenda, lakini pia alikuwa anatengeneza feni na pasi pale pale kituo cha Davis Corner Tandika, stendi ya kuelekea Buza. Licha ya kwamba walikuwa wanaishi mitaa iliyoko mbali, lakini urafiki wao haukuweza kabisa kuwa na mashaka. Urafiki wao kwa mara ya kwanza kabisa ulianza walipokutana shuleni. Ilikuwa ni shule ya msingi Mtoni kwa Mama Mere, na bahati iliyoje wote walipangiwa sekondari moja mara baada ya kufaulu mitihani na kumaliza elimu ya msingi. Ilikuwa ni shule ya sekondari Tandika. Na bahati nyingine kwao ilikuwa ni kwamba wote waliishia kidato cha 4 mara baada ya matokeo yao ya mwisho kuwa mabovu. Wakaanzisha harakati za mtaani wakipambana kupata juzi mbalimbali hadi hapo walipofanikiwa kujisimamia wenyewe kuendesha maisha yao. Walikuwa na kawaida ya kutembeleana, na hapo James alikuwa anamtembelea rafiki yake huyo bila kumpatia taarifa, na ikiwa ni siku mbili tu huko nyuma alikuwa ameshamtembelea na kupiga stori nyingi sana. Haya bwana James, basi karibu. Sema nini Ima, mimi hata sikai hapa. Ni kama ulivyozungumza tu, ni kweli kabisa kuna jambo limenileta katika mtaa wenu. Ni hilo la pili kulizungumza. Alikuwa anazungumza vile James na kusababisha mwenzake angue kicheko. Ah, unaona sasa James, mimi nilikuwa najua tu toka mwanzo. Aya, niambie sasa ni mchumba gani huyo? Alikuwa anauliza vile swali Emmanuel mara baada ya kumaliza kucheka. Wakati huo huo, binti mwanafunzi wa kidato cha 4 ambaye alikuwa katika harakati za mwisho kabisa kumaliza shule alifika dukani hapo, na huku chini alikuwa amevalia sketi ya shule na juu alikuwa amevaa blausi nyeupe ya mikono mirefu iliyobana mwili wake mwembamba. Shikamoo kaka Ima. Alikuwa anasalimia vile huyu binti, na huku alikuwa amesimama nje ya duka hilo mkabara kabisa na pale ambapo James alikuwa amesimama. Marhaba Mwajuma cha Utundu, vipi ujambo? Mimi si jambo. Nakusikiliza, karibu. Bibi amesema kwamba unipatie maharage ya Combat kilo 2 na mchele kilo 5. Pesa atakupatia mwisho wa mwezi. Ah, Mwajuma, mbona sasa pesa yangu ya mwezi uliopita hamjanilipa mpaka sasa? Pesa ambayo mlikuja kuchukua unga hapa.
Bibi amesema kwamba atalipa vyote kwa pamoja mwisho wa mwezi. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma na huku alikuwa anachora chora chini kwa mguu wake ambao alikuwa amevalia ndara za bata. Naye alikuwa anatazamisha uso wake huko huko chini ambako alikuwa anachora chora. Hapana bwana, leo mimi siwezi kumpa. Siwezi kumpatia mpaka pale ambapo atakapolipa pesa yangu kwanza. Biashara itakufa sasa, hata sio mtakuwa mnakwenda kukopa wapi. Kwa hivyo sasa nenda kamwambie bibi Kakaima amesema kwamba leo hatoi kitu mpaka mlipe kwanza pesa ya mwezi uliopita. Sawa kaka. Mwajuma alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anageuka tayari kwa ajili ya kuondoka. Binti, samahani kidogo. James alikuwa anaita vile. Mwajuma alimgeukia na kusababisha macho yao yakutane. Mwajuma aligeuka na kusababisha macho yao yakutane. Ima, hebu mpatie binti kile ambacho ameagizwa. Asante sana baba. Nashukuru sana. Mwajuma alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anarejea tena pale dukani. Ima akaanza kumpimia Mwajuma mahitaji yake ambayo alikuwa amemwambia. Mara baada ya kumaliza akampatia. Mwajuma mara baada ya kupokea akamgeukia James. Asante sana Usijali. Na deni la mwezi uliopita pia nitalipa, sawa? Asante baba yangu. Nashukuru sana. Usijali. Alikuwa anazungumza pale James. Mwajuma aliondoka zake na huku alikuwa amejawa na furaha kubwa mara baada ya kuona kwamba alikuwa amepata msamaria mwema, kwanza kabisa kumnunulia mahitaji ya leo, lakini pia kulipa deni la mwezi uliopita ambalo yeye Mwajuma pamoja na bibi yake walikuwa wanadaiwa hapa dukani kwa Emmanuel. Kulikoni tena mwanangu? Na usiniambie kabisa kama demu mwenyewe ndio huyo. Alikuwa anazungumza pale Ima mara tu baada ya Mwajuma kuondoka. Taratibu basi Ima. Na ni kweli kabisa demu mwenyewe ndio huyo mwanangu. Lakini bado mtoto wa Samia huyu kaka. Miaka 30 na kuhusu unajua. Anasoma kidato cha ngapi? Cha 4. Na sasa si anamaliza kesho tu hapo kaka. Kwa sasa James wanataka kuoa kabisa ama? Sio kuoa tu kaka. Mpaka kugharamia kabisa nitagharamia. Siku ile ya mwisho kabisa nilivyokuja hapa niligumiana naye. Nikasema kwamba kwa nini nijitese wakati uwezo wa kumpata upo. Na bahati nzuri leo kajileta mwenyewe kabisa. Ni bahati sana kusema kweli. Basi sawa. Hata mimi naona kabisa kwamba dogo hana mambo mengi. Si yuko shuleni, lakini hapa mtaani hana mambo mengi kabisa. Namuona tu na rafiki yake mmoja ambaye naye pia ni mtulivu sana. Huenda akawa ni wife material kabisa kaka. Yeah, sure kabisa. Alikuwa anazungumza pale James. Basi mchakato wa James kujiweka karibu na Mwajuma ulianza rasmi kabisa. Alianza hivyo kidogo kidogo akimhudumia bila yeye mwenyewe kuomba, hadi pale ambapo aliamua kuweka wazi hisia zake. Mwanzo kabisa Mwajuma aliweka pingamizi kwamba yeye bado alikuwa ni mdogo na alikuwa anasoma. Lakini kama ilivyo tu msikilizaji, hakunaga kelele mbele ya mganga mwenye nyimbo. Mwajuma akaingia kingi na mahusiano ya kimapenzi rasmi kabisa yalianza. Walianza mahusiano kabla hata hajamaliza shule. Mahusiano yaliendelea mpaka alipomaliza shule. Matokeo ya Mwajuma hayakuwa ni mazuri sana wala hayakuwa ni mabaya sana, kwa sababu alipata 4 yenye pointi ya 29. James akajitwisha mzigo, akaamua kumsomesha. Alimsomesha mambo ya hotel management. Mapenzi yao yaliendelea tu kama kawaida, na huku marafiki zao wa karibu walikuwa wanafurahia sana pia mahusiano hayo. James aliendelea kujibebesha jukumu la kumsomesha Mwajuma, na huku ahadi za kumwoa zilikuwa ni kama wimbo wa kila siku uliokosa kiitikio mara baada ya kumaliza masomo yake. Wakati Mwajuma anasoma alikuwa anakutana na watu mbalimbali, na katika watu aliokutana nao mmoja alikuwa ni Bwana Kindoki ambaye ni askari wa jeshi la polisi. Huyu bwana akaingia katika hisia za Mwajuma mara baada ya kumrubuni kwa vizawadi vingi sambamba na kumtoa auti mara kwa mara. Ahadi ya kumoa ikafuata. Hapo ndipo sasa Mwajuma akachanganyikiwa kabisa. Akajikuta alikuwa anamsahau James Wanyama na ahadi zake za kumoa.
Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo Mwajuma alivyokuwa anazidi kumsahau kabisa James na kunogewa na penzi la huyo kashira wa jeshi la polisi. Mawasiliano na James Mwajuma aliyapunguza na hatimaye aliyaacha kabisa. Mbaya zaidi ni kwamba Mwajuma alibeba ujauzito wa huyo askari. Askari alizipokea kwa furaha sana taarifa za ujauzito huo, na kitu cha kwanza kabisa kumwambia ilikuwa ni kwamba aache kabisa masomo, awe mama wa nyumbani sasa. Na kwa sababu Mwajuma alishapenda na ukizingatia kwamba kila kitu alikuwa anapatiwa na askari huyo, basi naye aliingia kichwa kichwa na kuacha kweli masomo. Siku hiyo ambayo Mwajuma aliacha masomo yake ilikuwa ni siku mbaya sana kwa James Wanyama. James akiwa yuko ofisini kwake mida ya saa 7 za mchana, jua likiwa kali, alishangaa sana kumwona Mwajuma alikuwa anashuka kwenye gari Subaru Forester na kisha kuzipiga hatua zake kuelekea upande wake. Na sasa zilikuwa zimepita siku chache hawakuwa na mawasiliano wala kuonana, na siku hiyo ndio alikuwa akija mara baada ya kushuka kwenye gari. James akabaki alikuwa ameduaa tu, na huku alikuwa anaishiwa nguvu ya kuendelea na kazi. Kuna kitu ambacho alianza kuhisi. Hakuwa yule Mwajuma ambaye alikuwa amemzoea siku zote, mpole na mwenye adabu. Huyu ambaye alikuwa anamuona mbele yake ni kama vile alikuwa ni mgeni kabisa. Ndio kwanza alikuwa anamuona leo kwa mara ya kwanza. Alikuwa amevaa gauni jeusi fupi ambalo lilikuwa limeishia juu ya mapaja yake, na huku likiwa na mikono mifupi na kushikilia ipasavyo katika mwili wake. Lakini chini Mwajuma alikuwa amevaa viatu vya gharama mno ambavyo hata James mwenyewe alipovitazama alibaki tu akiwa anavисhangaa. Mwajuma alikuwa anatembea kwa hatua za taratibu za mwendo wa paka, akifanya kama alikuwa ananyata ili kusudi kuepuka mchanga kwenye miguu yake. Akafika mpaka kwenye ofisi ya James. James bado alibaki alikuwa amedoa. Kule nyuma kwenye gari ambako Mwajuma alikuwa ameshuka, upande wa pili wa gari mlango ulifunguliwa na Fatuma shoga yake na Mwajuma alikuwa anateremka. Naye akazipiga hatua na kwenda kusimama nyuma ya Mwajuma. Alibaki alikuwa amesimama tu hapo bila kuzungumza wala kumsalimia shemeji yake, ambaye mara zote walipokuwa wakionana walikuwa wanasalimiana na kutaniana. Unashangaa kitu gani sasa? Nimekuja hapa kwa ajili ya kurudisha gharama zako zote ambazo umenilipia chuo. Nataka kubaki huru, sitaki tena kusoma. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma kwa dharau kubwa, na huku alikuwa hamtazami kabisa James usoni. Yaani alikuwa amemgeuzia mgongo kwa dharau. Lakini sijakuelewa kabisa Mwajuma, unamaanisha kitu gani kuzungumza? Kwani nimezungumza Kiingereza hapa mpaka useme kwamba hujaelewa? Ama unataka nikuzungumzia Kimakonde ndio uelewe vizuri? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma. James akaliacha mezani jagi ambalo alikuwa analitengeneza na kunyanyuka. Akasimama na kuanza kuzipiga hatua kumsogelea Mwajuma nje ya ofisi hiyo. Akataka kumshika kiuno, lakini akaisha kupigwa mkono wake. Usinishike. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, kauli ambayo ilikuwa inatoka mdomoni mwake. James alibaki alikuwa anashangaa tu. Nimesema kwamba nieleze gharama zako ni shilingi ngapi nipate kukurudishia. Kila mtu aendelee tu na maisha yake. Ni kwa nini lakini Mwajuma? Ni kwa nini unataka kuacha masomo? Kwa sababu mimi nimekusomesha kwa ajili ya maisha yako, wala sio kwa ajili ya kuhitaji fadhila au mapenzi. Hapana. Ni kwa ajili ya maisha yako wewe pamoja na bibi kule nyumbani Mwajuma. Basi kama ni hivyo, mimi ndio nimeamua kuacha. Siwezi kabisa kushika mawili. Huwezi kushika mawili kivipi sasa? Unataka ujue kama nani? Kama nani? Mwajuma, unauliza kwamba mimi nataka kujua kama nani? Nataka kujua mimi kama mpenzi wako. Basi unachekesha. Eti kama mpenzi wako. Funde majagi tena mabovu, form 4 failure kabisa. Unaweza kuwa na mimi mdada wa chuo ambaye anajitambua mwenye IQ kubwa kabisa kichwani? Kama ulipata jambo bahati ya kuchezea mwili wangu hata mara moja tu kwa kidole gumba chako ambacho akisimamishi vizuri, basi jua kwamba ilikuwa ni bahati tu kwako ambayo unaweza kuililia kwenye maisha yako na isiweze kabisa kujirudia tena. Hatuendani, hatuendani, hatuendani. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anabana pua wakati anarudia kuzungumza maneno ambayo James alikuwa amezungumza.
Kusema kweli kabisa, James alibaki alikuwa ameduaa tu, kwa sababu hili pigo ambalo alikuwa anapigwa hapa lilikuwa ni la ghafla, hakuwa amejiandaa kabisa. Fatuma shemeji yangu, kwani rafiki yako amepatwa na kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali James, lakini Fatuma hakuna chochote ambacho alizungumza. Akabaki tu na funzo la ule msemo ambao unasema kwamba wapendanao wakigombana basi shikeni jembe mkalime, kwa sababu hamjui kabisa wakati gani watapatana. Mwajuma, kwani umepatwa na kitu gani? Lakini mpenzi wangu, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Nina ujauzito hapa nilipo, na mmiliki wa huo ujauzito ni yule. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anaonyesha upande wa gari ambalo alikuwa ameshuka yeye pamoja na rafiki yake Fatuma, ambapo kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anafungua mlango na kuteremka. Alikuwa ndo yule mwanaume wake askari, na hapo alikuwa katika sare za jeshi la polisi. Alishuka kwenye gari na kwenda kusimama kwa mbele na kujiegemeza kwenye boneti, na huku mikono yake alikuwa ameikunja kifuani mwake. James aligeuza macho yake na kumtazama mtu huyo ambaye alikuwa ametambulishwa kwamba ndio alikuwa na ujauzito wa Mwajuma, japo alikuwa kwa mbali. Kwa sasa ni kweli kabisa Mwajuma unaniacha, sio na kuacha. Nimeshakuacha tayari. Sema tu gharama zako ni kiasi gani tulipe tuondoke mara moja. Mtoto anahitaji muda mwingi kuwa karibu na baba yake. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na kama ni kidonda basi kilikuwa kinazidi kukandamizwa na msumari uliobadilika rangi na kuwa mwekundu. James alikuwa anahisi kuishiwa nguvu zake kabisa, lakini kama mwanamume akajikaza ili kusudi kutoonyesha udhaifu wake. Akakaza mdomo wake kwa nguvu, aking'ata meno yake kwa maumivu makali ambayo alikuwa anapitia. Mara baada ya sekunde chache akazungumza. Basi sawa Mwajuma, mimi nimekubali. Na nimekubali kwa sababu najua mapenzi hayalazimishwi hata siku moja. Kulazimisha mapenzi ni sawa tu na kuchemsha sufuria tupu ukitegemea upate supu. Na kupatia baraka zangu zote katika maisha yako mapya. Sina lolote la kukushauri kwa sababu ni ngumu sana kumshauri mtu aliyechanganywa na mapenzi. Lakini sasa, alikuwa anazungumza pale James, akatulia kidogo na kisha kumeza mafunde ya mate kwa uchungu. Wakati huo macho alikuwa anabadilika na kuwa mekundu mno. Akaendelea kuzungumza. Sawa. Asante sana kwa yote Mwajuma. Asante sana kwa yote. Lakini nakwambia ukweli kabisa kwamba hili haliwezi kuishia hapa. Nenda kokote ambako unakwenda, lakini siku ukiwa tayari kuolewa, basi utaniachana na mimi bwana. Nikutafute wewe kama nani nikwambie kwamba leo ndio naolewa? Kila kitu kuhusu mimi na wewe kimekwisha hapa leo. Hakuna chochote ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anaondoka kwa jaziba kumjibu James ambaye yeye alikuwa amezungumza maneno ya uchungu na huku machozi alikuwa anamtoka. Fatuma naye alikuwa anamfuata Mwajuma kwa nyuma, ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuondoka kuifuata gari. Mwajuma alipofika pale kwa mpenzi wake mpya akamkumbatia, na huku alikuwa anajieleza. Jamaa akamnyamazisha, na mara baada ya hapo akataka ridhaa yake kama atahitaji James afungwe jela ama vipi. Mwajuma akatoa idhini kwamba James awekwe rumande siku moja ili kusudi akili yake imkae sawa. Wazo hilo likapingwa vikali kabisa na Fatuma ambaye alimvuta pembeni Mwajuma na kumsihi asifanye kama hivyo, na akumbuke James alipomtoa ilikuwa ni wapi mpaka sasa alikuwa anamsomesha, na hakuna chochote ambacho labda tuseme kwamba alikuwa amemkosea. Mara baada ya mjadala wa muda mrefu ndipo sasa Mwajuma aliamua kukubali kuachana kabisa na James kwa amani. Waliondoka wakimwacha James alikuwa anawatazama kwa uso waliokosa nuru. James hakuweza tena kuendelea na kazi kwa siku hiyo. Alifunga ofisi na kurejea nyumbani kwake. Akiwa njiani akitembea kwa miguu kuelekea nyumbani kwake, alikutana na daladala ambayo nyuma ilikuwa na maneno ambayo alikuwa anasomeka mwanamke hasomeshwi. Aliona kama hilo bango lilikuwa linamsimanga yeye, lakini sio kwamba huko mwanzo hajawahi kabisa kukutana na mabango kama hayo. Alikuwa anakutana nayo na alikuwa anajua kabisa, lakini ni kwamba mapenzi yake kwa Mwajuma yalimpofusha kabisa, kiasi cha kushindwa kutambua matokeo ya maamuzi yake hayo ambayo alikuwa ameyafanya. James Wanyama alifika nyumbani kwake na kujilaza kitandani. Huko alilia sana kusema kweli. Alilia mpaka pale ambapo aliposema kwamba imetosha. Akajiapiza wazi kabisa kwamba hatokuja kumsamehe tena Mwajuma katika maisha yake yote. Miezi michache mbele, ule ujauzito wa Mwajuma uliharibika. Alisafishwa hospitalini na kuendelea na maisha. Hapo ndipo sasa maisha yake yalianza kubadilika. Yule mwanaume askari akamfukuza nyumbani kwake na kumtimua kabisa, na huku alikuwa anamrushia maneno kwamba hata yeye kuendelea kuwa naye mpaka muda huo ilikuwa ni kwa sababu ya ujauzito tu basi, lakini kwa sababu ujauzito ulikuwa umeharibika, hana maana kabisa tena kwake. Aliendelea kueleza kwamba yeye alikuwa ni mwanamke ambaye hakuwa anavutia na alikuwa ananuka uchi kama choo. Hapo ndipo sasa Mwajuma aligundua kwamba kumbe alikuwa ananuka, na kadiri vile siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo harufu ilivyokuwa inazidi kuwa kali zaidi. Akarejea nyumbani ambako alikuwa anaishi na bibi yake, akayarejea maisha yale ya mwanzo. Elimu hakuwa nayo, ujauzito hakuwa nayo, hata mpenzi ambaye alikuwa amemwahidi kumoa pia hakuwa naye. Mara baada ya hapo sasa Mwajuma alianzisha mahusiano kadhaa na wanaume tofauti tofauti, lakini hakuna mwanaume ambaye alikuwa amedumu naye kwa sababu ya harufu kali ambayo ilikuwa inatoka katika uke wake. Hospitalini alikuwa anamaliza dawa tu pamoja na vipimo, lakini hali hiyo haikubadilika hata mara moja, zaidi ya kuambiwa tu kwamba alikuwa na PID ama UTI sugu. Alikuwa anaishi hivyo tu Mwajuma, huku siku hadi siku harufu ya ukeni ilikuwa inazidi kuwa kali zaidi. Msikilizaji, hiyo ndiyo simulizi fupi ya Mwajuma pamoja na mpenzi wake James Wanyama, na hicho ndicho kilikuwa ni chanzo cha harufu yake ya ukeni. Usiku ule hapa kwa Babu Mkalia Mboga, bado Mwajuma alikuwa katika dimbwi zito la mawazo. Hakujua kabisa ni kwa namna gani atarejea kwa mwanaume ambaye sio tu kuachana naye, bali alimtupia pia maneno ya shombo kabisa mbele za watu. Mwenzake Fatuma wakati yuko mbali kabisa na usingizi, yeye alikuwa anajigeuza geuza tu na huku mawazo yalikuwa yameugubika moyo wake. Ilikuwa ni mara ageukia kulia, mara ageukia kushoto, mara anyanyuke na kuketi, mara akae, ukichangia kwamba alikuwa amelala ardhini kwa kutandikwa mazuri ya pekee. Basi ndiyo kabisa alikuwa anazidi kuona usiku alikuwa ni mrefu sana. Akiwa anaendelea tu na hilo zoezi la kujigeuza geuza, kupitia mwanga wa mbalamwezi alimuona mtu alikuwa anakuja katika huo upande aliopo, akitokea katika upande wa mbele ya kiringe. Akajilaza haraka haraka na kujifunika shuka, akatulia hapo chini, na huku alikuwa anamtazama huyu mtu ambaye bado hakuwa amemjua kabisa alikuwa ni nani. Mtu huyo alipofika usawa wao akasimama. Mwajuma, alikuwa anaita vile huyo mtu. Hapo ndipo sasa Mwajuma aligundua kwamba huyo mtu aliyesimama mbele yake hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Babu Mkalia Mboga. Mwajuma aliitika wito, na huku alikuwa amejawa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu kwa namna vile ambavyo alikuwa ameitwa haikuwa ni namna ya kawaida. Mwitaji alitumia sauti ya kunong'ona na huku alikuwa ameinama kiasi. Shusha sauti kidogo. Vipi, haujalala bado? Ndiyo babu, sijalala. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa amelala na kuketi sambamba na kuzuia shuka lisitoke katika mwili wake. Sasa nimekuletea dawa ya awali ambayo itasababisha tiba ifanye kazi pale ambapo utakutana na James. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga, na huku bado alikuwa ameinama kumwelekezea Mwajuma. Sawa babu, simama sasa. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Ni kweli kabisa Mwajuma akajizoazoa pale chini ambapo alikuwa amekaa na kisha kusimama, na bado alikuwa hajajua kabisa hiyo dawa ilikuwa ni gani. Vua nguo zako zote au? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma, na huku alikuwa anaonyesha mshangao wa wazi kabisa. Ndiyo, vua nguo zote. Na labda nikueleze ukweli kabisa Mwajuma, ili kusudi upate kupona, hutakiwi kabisa kuwa na mashaka wala kutotii amri yangu ambayo nakupatia.
Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Mwajuma huku akiwa anasuasua alianza kuvua nguo yake ya juu ambayo ilikuwa ni fulana. Akageuka na kisha kumtazama rafiki yake Fatuma ambaye alikuwa amelala. Hakuna mtu yeyote aliyoko macho sasa hivi. Hata rafiki yako ameshalala muda mrefu. Hapa nipo mimi pamoja na wewe tu basi, ndio tuko macho. Na sio kwamba vile ambavyo nazungumza kwa sauti ya chini labda na waogopa wataamka, hapana. Ni namna tu ya kuwaheshimu mizimu ambayo yenyewe pia iko hapa, na ndiyo iliyoniamrisha nikupatia hiyo dawa. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Mwajuma akaiweka nguo hiyo chini na kisha kuondoa kanga ambayo alikuwa amevaa katika mwili wake. Dakika chache baadaye Mwajuma alikuwa amebaki kama alivyozaliwa, na huku eneo lake lenye nywele sasa lilikuwa ni jeupe kabisa mara baada ya kujifanyia usafi usiku wa kuamkia leo kabla ya safari ya kufika hapa. Babu Mkalia Mboga akamsogelea Mwajuma, naye akalivua vazi lake lile mithili ya kanzu ambalo hilo lilikuwa limetengenezwa kwa kaniki. Hakuwa na vazi lolote jingine ndani, kwa alibaki mtupu kabisa mara baada ya kulivua hilo vazi. Dubwasha lake kubwa kabisa katikati ya mapaja lilikuwa linamning'inia tu. Haya, sasa unatakiwa kulishtua hili dubwasha lisimame ili kusudi ni kuingize dawa katika uke wako. Ni dawa itakayokwenda kukutana na mbegu za James, ambapo ndipo itakuwa ni dawa ya tatizo lako. Kweli kabisa babwe, kabisa kabisa. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Staili ya kuzungumza ilikuwa ni ile ile ya kunong'ona. Basi Mwajuma mara baada ya kusikia hiyo kauli ambayo ilikuwa inahusiana na kupona kwa tatizo lake, akamsogelea Babu Mkalia Mboga na kisha kuanza kulichezea hilo dubwasha la mzee huyo kwa mkono wake. Alikuwa analichezea na huku alikuwa anamwangalia babu usoni namna vile ambavyo alikuwa amefumba macho yake kwa hisia. Babu, Mwajuma alikuwa anaita vile huku alikuwa anaendeleza kulichezea dubwasha la mzee huyo ambalo bado lilikuwa halijakaza. Babu Mkalia Mboga aliyafumbua macho yake kuitika wito. Kwa sasa babu, unataka kusema kwamba hapa bado halijasimama au nini? Ile dubwasha? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma, na huku alikuwa analitikisa dubwasha la mzee huyo akimaanisha hicho ndicho kitu ambacho alikuwa anakiongelea. Babu Mkalia Mboga aliachia kicheko cha kukukumia koni mwake. Dubwasha sasa taratibu lilikuwa linaanza kubadilika na kuongezeka unene wake, uzito wake na ukakamavu pia. Babu, mbona linaongezeka sana sasa? Endelea. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga na huku alikuwa amefumba tu macho yake. Ni kweli kabisa, Mwajuma aliendelea. Sekunde hata 20 hazikupita, tayari dubwasha lilikuwa limeshakakamaa na kusimama kwa ukakamavu maradufu. Lilikuwa na urefu wenye kukadiria inchi kama 9, huku mzunguko wake ulikuwa sawa na upana wa mguu wa mtoto aliyezaliwa wiki moja iliyopita. Babu, yule binti kafanyaje? Alikuwa anauliza pale swali Babu Mkalia Mboga, na huku alikuwa amefumba bado macho yake kabla hata Mwajuma hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Ndiyo mke wako, si ndivyo ulivyosema babu? Ndiyo. Kafanyaje? Analiweza kweli babu? Nini? Hili dubwasha analiweza kweli mkeo? Hilo swali jibu lake utalipata muda mchache tu baadaye. Endelea na kazi. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Mwajuma alibaki kimya tu bila kuzungumza kitu. Alikuwa anaendelea kulichezea tu hili dubwasha ambalo lilikuwa linakaribia kulingana urefu na mkono wake sasa. Mara baada ya Babu Mkalia Mboga kuridhika na hilo zoezi, aliyafumbua macho yake sasa. Alifungua kiganja cha mkono wake wa kuume, akatoa mfuko mdogo wa nailoni ambao ulikuwa umefungwa mafundo kama pipi. Shika hii. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga, na huku alikuwa anamnyoshia Mwajuma mkono ulioshikilia hicho kifuko. Mwajuma akakipokea. Alibaki alikuwa na shangaa tu wakati akisubiria maelekezo kutokea kwa mganga.
Sasa fungua hicho kifuko bila kukatakata kipande, na kisha utakachokutana nacho kigawe katika mafungu mawili yaliyo sawa. Alafu nipake kuzunguka kichwa cha dubwasha langu hadi kufika eneo ambalo linaishia jando langu, na fungu litakalobaki utajipaka wewe kuzunguka mlango wa njia yako. Ingiza ndani kabisa usawa pale ambapo kinaishia kifundo cha kwanza cha kidole chako cha shahada. Unanielewa kile ambacho nazungumza? Ndiyo babu. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anaonyesha tabasamu akiamini kabisa kwamba tatizo lake linakwenda kuisha. Ni kweli kabisa Mwajuma alifuata maelekezo ambayo alikuwa amepewa kwa kufungua hicho kifuko kwa uangalifu mkubwa. Mara baada ya kufungua alikutana na kitu kizito ambacho kilikuwa na asili ya majimaji. Kwa lugha ya kigeni kinaitwa fluid. Kilikuwa na rangi ambayo ilikuwa inafanana kabisa na majani makavu. Akatenganisha kitu hicho katika mafungu mawili, na kisha fungu la kwanza akafanya kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, na baada ya hapo fungu la pili alipeleka kwenye kifaa chake ambacho kilikuwa kimeshaanza kuhisi hatari ambayo ilikuwa inakuja mbele yake. Alianza kupaka kwa juu juu na kupeleka ndani ambapo alikuwa ameelekezwa. Alipomaliza tu kuweka kwa ndani, kuna mabadiliko alianza kuyapata ghafla tu. Pale pale Mwajuma alianza kutoa mlio kama mtu ambaye alikuwa ameonja pilipili. Vipi tena? Alikuwa anaulizwa vile swali Mwajuma kutokea kwa babu mkalia mboga. Nasikia kuna washa sana babu. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa analichukua dubwasha la babu mkalia mboga na kuanza kujishughulisha nalo katika kipo cha manyoya chake ambacho kilikuwa kinapokea miwasho. Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini nimeshangaa sana kwako, imekuwa ni haraka sana kama hivyo. Maana huwa inachukua dakika 3 mpaka 5 hivi. Lakini wewe imejibu kwa haraka sana. Hiyo inaonyesha ni kwa namna gani tatizo lako lilivyo na haraka ya kupona. Alikuwa anazungumza vile babu mkalia mboga, na huku alikuwa anamshika binti kifuani taratibu, na alikuwa anampatia ishara ya kulala sakafuni. Mwajuma bila ubishi, na huku alikuwa anaonyesha kutotulia. Ni kweli kabisa alilala chini. Sauti ya miwasho ya pilipili mdomoni haikuacha kwenye kinywa cha Mwajuma. Ilikuwa imeambatana na hali ya kutotulia kwa mwili wake, na huku alikuwa amechanua mapaja. Babu mkalia mboga alilikamatia dubwasha lake kwa mkono wake wa kushoto na kisha kulipigisha pigisha kwenye kiganja cha mkono wake wa kuume. Alifanya hivyo kama mara 7 na kisha alishuka chini na kupiga magoti karibia na mapaja ya Mwajuma. Dubwasha lake lililosimama vizuri kabisa kama msumari akalitoa kwenye kipo cha manyoya cha Mwajuma ambacho kilikuwa kimevimba tayari kwa ajili ya kupata huduma ambayo rasmi kabisa huipata wanandoa pekee. Basi babu mkalia mboga alilipigisha pigisha dude lake mara 7 kwenye kipo cha manyoya katika eneo la kikunde, hata kuendelea mara nyingi. Mwajuma akalikamatia dubwasha hilo na kisha kuanza kulipeleka taratibu kwenye njia yake ambayo ilikuwa na stahili, na huku alikuwa anatumbuiza kwa nyimbo ambazo hata yeye mwenyewe ungemwambia baadaye asirudie tena kuimba, asingeweza kabisa kutambua kwamba ipi ilikuwa ni vesi na kipi kilikuwa ni kiitikio. Mwanzoni dubwasha lilikuwa ni gumu kidogo kupenya, kwa sababu kwa ukubwa vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Walikuwa ni mfano wa kizibo cha soda na chupa ya chai. Lakini kadiri vile ambavyo Mwajuma alikuwa anazidi kulisukumiza dubwasha hilo ndani sambamba na kuzungusha nyonga yake, hatimaye sasa likateleza na kuingia. Kazi iliyobaki sasa kwa babu mkalia mboga ilikuwa ni kwenda mbele na kurudi nyuma, wakati Mwajuma yeye alikuwa anazungusha nyonga taratibu. Dubwasha hilo halikuingia lote na wala halikutolewa lote. Lilipoingizwa liliishia kwenye mshimo tu wa jando mle ambapo dawa ilikuwa imeishia, na lilipokuwa linatolewa pia lilikuwa linaishia mwanzo wa kichwa kunapoishia ile kofia ya chuma. Basi mwendo ulikuwa ni huo tu mpaka Mwajuma alipofika mwisho kabisa wa safari yake. Naye babu mkalia mboga akaamua kumaliza safari yake kwa kumwaga tui zito ambalo lilijaa ndani ya kisima hicho hadi lingine likamwagika kwa nje. Babu mkalia mboga aliendelea tu kubaki ndani ya kisima hicho mpaka alipohakikisha dubwasha lake limepumua vya kutosha na kulala. Akalichomoa na kuanza kulifutafuta. Alipomaliza akavuta vazi lake na kulivaa. Akamtazama Mwajuma ambaye alikuwa tayari ameshapitiwa na usingizi mnono. Akaachia tabasamu na kumfunika kwa kanga yake iliyokuwa pembeni yake na kisha akaondoka. Mwajuma, we Mwajuma wewe, hebu amka, una sasa mpaka ngozi imekuvuka jamani.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya Fatuma ambaye alikuwa anamwamsha rafiki yake Mwajuma, na huku alikuwa anampiga piga makalioni mara baada ya kulala kwa kujiachia, huku nguo hata moja haikuwa imebaki katika mwili wake. Na tayari asubuhi ilikuwa imekucha. Mwajuma alifumbua macho yake, aliwahi na kisha kuvuta kanga yake na kustiri mwili wake, na huku alikuwa ameubeba mshangao mkubwa katika macho yake. Vipi tena Fatuma? Nani kanivua nguo kwani? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma, na huku alikuwa anajitazama mwili wake sambamba na kumtazama Fatuma pia. Mimi ndio nimekukuta hivyo hivyo. Kwani usiku hukuvua nguo mwenyewe ama? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Bado Mwajuma alikuwa ameubeba mshangao mkubwa sana katika uso wake, na huku alikuwa akumbuki kabisa hata moja lililotokea usiku wa kuamkia siku hiyo. Akauruhusu mkono wake wa kushoto kwenda kukagua kwenye maeneo yake ya dimu katikati ya mapaja. Hapo ndipo sasa aliposhangaa baada ya kuona alikuwa anatoka na vimiminika vyenye mnato mithili ya gundi ya maji. Akapeleka karibu na pua yake, na huku alikuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu harufu ya sehemu hiyo alikuwa anaijua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni kali zaidi ya shimo la choo. Alipofikisha mkono kwenye pua yake alipokea mshtuko. Ulikuwa na mshtuko ambao pia ulimshtua Fatuma. Akazidisha umakini kumtazama rafiki yake. Fatuma, ni kitu gani hichi ambacho nakihisi jamani? Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa amelijenga tabasamu pana usoni mwake. Vipi Mwajuma, kuna kitu gani kwani? Naona ile harufu ya kukera sipati kabisa tena Fatuma. Kwa sasa unamaanisha kwamba harufu imekwisha kabisa au? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Mwajuma hakutaka kabisa kuwa na papara kujibu swali hilo la shoga yake. Akapeleka tena mkono wake. Safari hii alijitahidi kuingiza vidole vichache ndani kabisa. Alipovitoa na kuvipeleka moja kwa moja puani mwake, jibu lilikuwa ni lile lile kama ambalo alikuwa amelipata mwanzo. Harufu ile kali kama choo haikuwepo kabisa. Akapeleka vidole vyake karibia na pua ya shoga yake Fatuma. Fatuma pia hakukumbana na harufu yoyote yenye kukera ya shoga yake ambayo alikuwa amezoea kabisa kuiona. Imekuwaje tena Mwajuma? Mganga alikufanyia dawa ile jana ama? Fatuma alikuwa anazidi kuuliza vale maswali, na huku alikuwa anamtazama rafiki yake kwa makini usoni. Hapana Fatuma. Lakini sasa jana usiku nakumbuka kama babu alikuja na kunipaka dawa hivi. Alikupaka wapi? Alinipaka huku. Wapi? Huku kwa bibi. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Fatuma akajikuta alikuwa anaangua kicheko. Mwajuma akabaki kimya tu, alikuwa anamshangaa. Fatuma, ni kitu gani tena hiki ambacho nakihisi? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma, na huku alikuwa amejenga tabasamu pana usoni mwake. Vipi tena Mwajuma, kuna kitu gani? Ile harufu yenye kukera sipati tena. Unamaanisha kwamba imekwisha ama? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Mwajuma hakutaka kabisa kuwa na papara kujibu swali hilo la rafiki yake. Akapeleka tena mkono wake, na safari alijitahidi kuingiza vidole kadhaa kwa ndani kabisa. Alipovitoa akavipeleka moja kwa moja puani mwake. Jibu lilikuwa ni lile lile ambalo alikuwa amelipata mwanzo kwamba harufu haikuwepo tena. Akavipeleka vidole hivyo karibia na pua ya rafiki yake Fatuma. Fatuma hakukumbana kabisa na harufu yenye kukera ya shoga yake ambayo alikuwa amezoea kuiona. Imekuwaje tena Mwajuma? Alikufanyia dawa ama? Fatuma ikabidi aulize swali, na huku alikuwa anamtazama shoga yake kwa makini usoni. Hapana Fatuma. Lakini sasa jana usiku nakumbuka kama babu alikuja na kunipaka dawa. Alikupaka wapi?
Alinipaka huku. Wapi? Huku kwa bibi. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Fatuma akajikuta alikuwa anaangua kicheko. Mwajuma alibaki kimya tu, alikuwa anamshangaa. Kwa sasa na wewe umeuona vizuri kabisa mdubwasha wa babu mkaria mboga ama? Fatuma alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kumaliza kucheka, na huku alikuwa anajizuia asitoe kicheko kingine, sambamba na kuzungumza kwa uangalifu mkubwa pia. Kwa kumbe na wewe umewekewa dawa kwa namna kama hii ambayo nimewekewa mimi ama? Tuachane kwanza na hayo rafiki yangu Mwajuma. Kikubwa ni kwamba hapa tumekuja kufuata dawa basi. Mengine yaache tu yapite hapa hapa. Lakini babu jamani, we ana mdubwasha huo. Sasa kalika binti sikatakuwa hakanenepe kabisa kwa mwendo kama ule jamani. Uendelea kuzungumza tu shauri yako, utageuzwa chura bure. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, wakajitahidi kuzuia vicheko ambavyo alikuwa anacheka. Basi asubuhi kulipokucha, wawili hawa wakaruhusiwa, na huku walikuwa wanapewa masharti ambayo waliambiwa kwamba wasiguse kabisa maji mpaka adhima yao itakapotimia. Upande wa Fatuma alipewa siku maalum za kutooga, lakini upande wake Mwajuma yeye aliambiwa kwamba mpaka pale ambapo atakapokutana na James kimwili ndio ataruhusiwa kuoga. Vinginevyo basi hatooga mpaka ipite miaka miwili ya kuonana na huyo mwanamume. Maji kwake yaliruhusiwa kwenye kuoga na kuchamba pekee, na sehemu pekee ya kuchamba ilikuwa ni njia ya haja kubwa na sio upande wa haja ndogo, kwa sababu huko kulikuwa na dawa ambayo kutoka kwake ilikuwa ni lazima manii za James ziingie kwanza. Mara baada ya kumalizana na babu mkalia mboga, walifanikiwa kurejea Dar es Salaam, na kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa anafahamu hayo matatizo hususan tatizo la Mwajuma alikuwa ni Bi Manyau, kwa hivyo aliamua kufikia kwake kwa siku zote mpaka masharti waliopewa yatimie. Fatuma alikuwa hapo kwa siku 3 kabla ya kurejea kwa mumewe Mudi, lakini Mwajuma yeye alikuwa hapo mpaka pale ambapo atafanikiwa kuonana na James Wanyama. Na Bi Manyau aliwaahidi kushirikiana nao kuhakikisha kwamba mambo yao yanakuwa sawa, kwa sababu siku waliofika ilikuwa ni usiku sana. Kwa siku iliyofuata walianza ziara ya kuelekea kumtafuta James Wanyama, na mbaya zaidi ilikuwa ni kwamba Mwajuma alishafuta hata nambari zake za simu bwana James mara tu baada ya kuachana. Hakutaka kabisa kubaki na kumbukumbu yake yoyote ile. Walivyoachana tu basi kila kitu kuwahusu wawili hao kiliharibiwa. Hawakuwa na mtu wa kumuulizia kuhusu James, kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa anamjua akifahamiana na James Wanyama, ambaye alikuwa ni rafiki yake Emmanuel, yule muuza duka, alishafariki miaka mingi iliyopita. Ilikuwa ni miezi kadhaa tu mara baada ya kushuhudia mpasuko wa Mwajuma na rafiki yake James Wanyama, na taarifa za kifo hicho Mwajuma alizipata vizuri kabisa, lakini hakuhudhuria kabisa msibani. Hakuhudhuria kwa sababu alikuwa mbali na mji huo ambapo alikuwa mapumzikoni na bwana wake mpya ambaye alikuwa ni askari wa jeshi la polisi. Hata walivyopita kwenye lile duka la Emmanuel, waliona tayari ile fremu ilikuwa imeshabadilishwa matumizi kutoka kuuza bidhaa za nyumbani hadi kuwa saluni ya kiume. Waliendelea tu na safari yao mpaka kituoni walipopanda daladala kuelekea nyumbani kwa James, ambapo ni maeneo ya Tandika Davis Corner. Mwajuma muda huo wote alikuwa na shauku ya kufika tu. Kitendo cha konda kusimamisha gari hiyo mara kwa mara kupakia abiria kilikuwa kinamkera sana, lakini hakuwa na uwezo wa kuzuia kwa sababu huo ndio ulikuwa na utaratibu wa daladala nyingi. Basi aliendelea tu na hali hiyo mpaka walipofika Tandika Davis Corner, wakashuka na kumlipa kondakta wa hiyo gari pesa yake. Na pakumbuka vizuri kabisa nyumbani kwake ni katika nyumba ile pale. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anaangaza angaza macho yake kabla ya kufanya maamuzi ya kuendelea na safari. Na sio kwamba tuende kwanza ofisini kwake eti, maana tunaweza tukamkuta hapo. Maana nyumbani inaweza ikawa balaa tukimkuta yuko na mke wake, je itakuwaje? Alikuwa anazungumza pale Fatuma kutoa wazo ambalo liliungwa mkono kwa 100% na Mwajuma. Ni kweli kabisa walipanga waanzie kwanza dukani, kwa sababu huko nyumbani labda wanaweza kukutana na mke wake James ikawa noma. Afu ni kweli kabisa Fatuma, hebu tuende kwanza basi kule kazini kwake. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Ni kweli kabisa walianza kuzihesabia hatua za miguu yao. Uelekeo ulikuwa ni katika ofisi ya bwana James Wanyama, kwa sababu hakukuwa ni mbali, hawakuchukua dakika nyingi walikuwa wameshafika tayari.
Mwajuma aliacha tabasamu mara baada ya kuona ofisi hiyo ilikuwa bado na kazi ile ile ambayo aliiacha kwa Bwana James wakati wanaachana. Karibuni sana warembo. Fatuma pamoja na Mwajuma walipokelewa na sauti ya mwanaume mmoja ambaye huyo alikuwa ni mweusi kabisa na alikuwa ni mrefu kweli kweli, na huku wembamba ndio walikuwa ni vazi la mwili wake waliotinga kanzu nyeusi ambayo ilikuwa imevaa vizuri. Mwanaume huyo alikuwa anazungumza na huku alikuwa anatupia macho yake mbele ya fremu ya ofisi yake ambapo kulikuwa kumesimamiwa na Mwajuma pamoja na Fatuma. Asante sana kakaangu. Habari za leo? Alikuwa anazungumza pale Mwajuma na huku bado alikuwa na bashasha usoni mwake. Salama kabisa jamani, karibuni. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanaume kuwakaribisha zaidi. Mwajuma aligeuza uso wake na kisha kumtazama Fatuma. Fatuma akampatia ishara kwamba amweleze kile ambacho kimewapeleka pale, na ni kweli kabisa, bila kupoteza muda Mwajuma akamgeukia yule kaka. Samahani kaka, sijui James tumemkuta. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma na huku alikuwa anamtazama kwa makini huyo mwanaume ambaye kwake alikuwa ni mgeni kabisa machoni mwake. Nani? Wanyama mama? Huyo huyo. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Mwanaume huyo aliinamisha kichwa chake chini, akaacha mpaka shughuli yake ambayo alikuwa anafanya kwa muda, na kisha akanyanyua tena kichwa na kuzungumza. Ninyi ni wageni katika maeneo haya au? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanaume, na huku alikuwa anawatazama kwa zamu usoni. Swali hilo, kusema ukweli kabisa msikilizaji, lilifanya mapigo ya moyo ya Mwajuma kuanza kwenda kasi kama SGR ya Mama Samia. Hapana kaka, sisi sio wageni sana, tunatokea Yombo tu kule. Basi ndio maana sasa huyo bwana alihama hapa, ni mwaka wa pili sasa toka amehama. Alikuwa anazungumzia vile huyo mwanaume ambaye bado hawakuwa wamemuuliza kabisa hata jina alikuwa anaitwa nani. Mwajuma alishusha pumzi ndefu na kisha akauliza alikuwa amehamia wapi. Kusema kweli kabisa jamani, sijajua amehamia wapi bwana Wanyama, kwa sababu sio kwamba alikuwa na rafiki yangu, hapana. Mimi nilikuja tu kwa ajili ya kununua ofisi yake basi. Nakumbuka tu kauli yake ya mwisho wakati ananuzia ofisi hii kwamba maisha ya mjini yameshakuwa magumu kwake. Mara baada ya kuzungumza hivyo ndio akaondoka na hatujaonana tena mpaka sasa, mwaka wa pili wanapita huu. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanaume. Mwajuma akajikuta alikuwa anachoka, akajisogeza ukutani na kujiegemeza. Hakuona tena umuhimu wa yeye kuendelea kuishi. Nusura yake pekee ilikuwa ni kwa James Wanyama, lakini sasa ndo hivyo tena, James mwenyewe hakuwa anajua kabisa yuko wapi. Kwa hivyo kakaangu ndo kusema kwamba hauna kabisa hata nambari zake za simu. Fatuma ambaye aliamua kumpambania rafiki yake Mwajuma kwa udi na uvumba alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama huyo mwanaume. Mwanaume huyo hakuzungumza kitu, badala yake alitoa simu yake mfukoni mwake na kisha kuanza kupekua pekua katika upande wa majina. Sijajua kama itakuwepo kweli humu. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanaume na huku alikuwa anaendelea kupekua. Hebu tazama taratibu kaka, utaipata tu. Fatuma alikuwa anazungumza vile. Yule mwanaume aliendelea tu kupekua hiyo namba kwenye simu yake hadi pale ambapo aliipata. Hii hapa. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanaume. Fatuma akamgeukia Mwajuma. Mwajuma. Alikuwa anaita vile Fatuma kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa shauku. Mwajuma aligeuza shingo yake na kumtazama Fatuma. Namba ya James anasema kwamba imepatikana Mwajuma. Alikuwa anazungumza pale Fatuma. Mwajuma ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameanza kukata tamaa, akajiondoa pale ukutani ambapo alikuwa ameegama na kuanza hatua za haraka kumsogelea Fatuma. Unasema kwamba namba za James zimepatikana? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma, na huku alikuwa anamtazama Fatuma pamoja na yule mwanaume kwa zamu. Ndio jamani, nambari zake hizi hapa. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanaume na huku alikuwa anajiandaa kutaja nambari hizo. Mwajuma alitoa simu yake tayari kwa ajili ya kunakili nambari hizo.
Ni kweli kabisa akazinakili kwenye simu yake mara baada ya kutajiwa. Tunashukuru sana kaka. Wote walishukuru vile na kisha kuanza kuzipiga hatua kuondoka mahali pale. Kwa sasa nimpige sasa hivi ama ni mpaka tufike nyumbani kwanza Fatuma? Alikuwa anauliza vile swali Mwajuma wakati akihifadhi namba ya James ambayo alikuwa amepatiwa na yule mwanaume. Una haraka kweli jamani Mwajuma. Inabidi sasa tutafute sehemu yenye utulivu vizuri ndipo uzungumze naye apate kukuelewa vizuri kabisa kile ambacho anazungumza. Alikuwa anazungumza vile Fatuma. Ni kweli kabisa Mwajuma aliyapokea hayo mawazo ya shoga yake na kuamua kuelekea nyumbani kwao kwanza. Fatuma simu yake muda wote ilikuwa imezimwa tu, na lengo la kuzimwa kwa simu hiyo ilikuwa ni kuepusha kuwasiliana na mume wake Mudi kama sharti ambalo alikuwa amepewa na mganga mkali ya mboga hadi pale ambapo atakaporejea nyumbani. Basi ni kweli kabisa Mwajuma pamoja na Fatuma wakarejea nyumbani kwa bibi yao Bi Manyau. Na mara baada ya kumsalimia bibi huyo ambaye alikuwa nje kama kawaida yake akisuka ukili, waliingia moja kwa moja mpaka ndani kuelekea katika chumba ambacho alikuwa amefikia. Mwajuma tayari alikuwa ameshatoa simu yake na kuzipiga namba zile ambazo alikuwa amepewa na kuzisave kwa jina la James. Mara baada ya kupiga nambari hizo aliweka simu yake sikioni na kuketi kitandani mara baada ya kuruhusu kupiga. Fatuma naye akaketi pembeni yake kusikilizia tu. Lakini jamani, ile harufu si imeshaanza kupotea ama? Fatuma alikuwa anauliza vile swali hilo wakati wanasubiria simu ambayo ilikuwa inaita sikioni kupokelewa. Hapana shogangu, bado. Nilipofika tu hapa jana niliona harufu imerejea upya tena. Ukichanganya na kwamba sijaoga toka juzi, basi ndio kabisa. Yaani hapa najiona mzito kweli kweli shogangu, ya acha tu. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Simu ilianza kuita bila majibu yoyote mpaka ilipokata yenyewe, akaigandua sikwani mwake. Vipi tena Mwajuma? Fatuma ambaye alikuwa anamtazama kwa shauku kubwa alikuwa anamuuliza vile swali mwenzie. Naona simu haijapokelewa Fatuma. Piga tena. Hata kama ile katika kipindi ambacho anataka kupokea, basi safari hii ataipokea. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na ni kweli kabisa Mwajuma alitii. Akaipiga ile simu na kisha kuitua katika sikio lake. Simu ilianza kuita. Safari hii hata haikuchukua muda mrefu sana ikapokelewa. Mwajuma aliacha tabasamu na huku alikuwa anampatia mwenzake ishara ya kwamba simu ilikuwa imepokelewa. Fatuma naye akampatia ishara ya kuweka loudspeaker ili kusudi hata Fatuma apate kusikia kile ambacho kinazungumzwa. Ni kweli kabisa Mwajuma alifanya hivyo haraka kabla hata kupoteza mazungumzo kutokea upande wa pili. Halo? Sauti kutokea huko upande wa pili wa simu ilikuwa nasikika vile. Lakini Mwajuma kuna kitu kipya ambacho alikihisi kwenye hiyo sauti. Maana sauti ya James ambayo alikuwa anajua yeye ilikuwa ni sauti nzito yenye kukwaruza mithili ya mgonjwa wa kifua. Lakini sasa hii sauti ambayo alikuwa anaisikia siku ya leo ilikuwa ni nyembamba na sio sauti ya kiume, bali ilikuwa ni sauti ya kike. Wakati Mwajuma akiwa amedua tu, sauti ikarejea tena kuita huko upande wa pili wa simu. Fatuma akamgusa na kibega kidogo Mwajuma kumstua. Ndipo sasa Mwajuma alipokea hiyo sauti kwa kuendeleza mazungumzo. Habari za leo anti? Salama tu, za kwako? Safi tu, samahani sijui nitakuwa nimekosea namba. Wewe ulikuwa unahitaji kuzungumza na nani dada? Nilikuwa namtafuta James. James wa nyama. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Ukimya ulipita kwa muda mfupi kabla ya sauti kupitia kwenye simu hiyo kuanza kuzungumza tena. Dada, James hatunaye tena. Unasemaje anti? Nasema kwamba James amefariki wiki mbili zilizopita. Na mimi ndiye mke wake, nimebaki na nambari yake ya simu hewani ili kusudi kuwapatia taarifa rafiki na watu wake wasiopata taarifa za kifo chake. Unasema? Sauti ya Mwajuma iliyojaa uchungu uliotokana na donge zito la uchungu kukwama kwenye koo lake mara baada ya kuzipokea hizo taarifa ambazo hakuwa kabisa amezitarajia ilikuwa nasikika.
Ndio kama nilivyozungumza tu dada, James amefariki dunia na tayari ameshazikwa katika makaburi ya kwao huko Lisaboni, Songea. Ilikuwa anazungumza vile hiyo sauti kutokea huko upande wa pili wa simu. Mwajuma alikuwa anahisi kukosa hewa ghafla. Pumzi zilikuwa zinatoka kwa shida na kujikuta alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza. Akabaki alikuwa anaitazama tu simu ile mkononi mwake, na huku machozi alikuwa anambubujika bila kuwa na taarifa. Fatuma akaiwahi simu hiyo na kuikamatia kwenye mikono yake. Halo auntie. Kwani alikuwa anaumwa ama? Fatuma aliendeleza mazungumzo pale ambapo Mwajuma alikuwa ameishia. Hapana, wala hakuwa anaumwa. Ilitokea ghafla tu amefariki dunia. Alitoka tu kwenye matembezi yake, akamchukua mtoto wake wa kiume ambaye siku zote huwa akirejea basi anamletea zawadi. Sasa hiyo siku alikuwa amesahau zawadi, ndio akaenda naye supermarket kwa ajili ya kumchukulia zawadi. Mara baada ya muda akarejea na kumwacha nje mwanaye akiwa anakula ice cream na kuingia chumbani akisema kwamba alikuwa anasikia baridi. Basi huko chumbani ndiko mauti ulimfika. Alikuwa anazungumza vile huyo dada kutokea huko upande wa pili wa simu. Fatuma akajikuta naye alikuwa anakumbwa na huzuni, wala hakutaka tena kuendelea kusikiliza maneno ya huyo mwanamke kutokea huko upande wa pili wa simu, ambayo ni wazi kabisa kwamba yeye alikuwa anaumiza hisia zake. Alikata simu na kisha kuitupia kitandani. Akazama kwenye dimbwi la huzuni kama ambavyo lilikuwa limemkumba shoga yake Mwajuma. Ni kama vile alikuwa anamuona wazi kabisa huyo mwanaume, na hasa maneno yake ya mwisho katika ile siku ya mwisho alipoenda pamoja na Mwajuma pale dukani kwake. Fatuma naye alishindwa kabisa kuvumilia, akajikuta alikuwa anaangua kilio. Kilio hicho kilisababisha mpaka Mwajuma naye ambaye alikuwa analilia tumboni kutoa sauti kwa nje, sauti ya kilio. Wakabaki walikuwa nalia tu wenyewe ndani ya chumba hicho, na huku walikuwa nafarijiana kwa pamoja. Kilio hicho kilihama ndani ya chumba hicho na kukatiza koridoni mpaka kufika nje kabisa, ambapo kilitua kwenye masikio ya Bi Manyau. Mwanzo hakuwaza kabisa kama kilio hicho kinaweza kutokea kwenye nyumba yake, lakini sasa kadiri vile ambavyo alikuwa anazidi kuendelea kusikia ndivyo alivyokuwa anaondoa mashaka kwamba hizo sauti za kilio zilikuwa zinatokea chumbani kwake. Bibi pale pale alipaza sauti kumuita Fatuma, lakini hakuna jibu lolote ambalo alilipata, ingawaji aliita na kuita tena. Ndipo sasa aliamua kunyanyuka mwenyewe. Mara baada ya kusimama, alianza kuzipiga hatua zake za kizee kuelekea ndani ya nyumba yake. Alikuwa anatembea na huku alikuwa anajiongelesha peke yake kuhusiana na kilio hicho ambacho alikuwa anakisikia. Alifanikiwa kuingia ndani na kuzama ndani ya chumba cha wajukuu zake. Vipi tena, kulikoni? Mbona mnalia kelele za kazi gani hizo? Alikuwa anauliza vile swali bibi akiwa amesimama mlangoni na huku alikuwa anawatazama. Alipoona hakuna jibu lolote ambalo alikuwa anapatiwa, akaamua kuzipiga hatua kuwasogelea zaidi. Aliwafikia na kisha kuketi kitandani. Wote wakamsogelea na kumkumbatia bibi, na huku alikuwa anaendelea kulia. Mara baada ya muda mrefu wa kulia, hatimaye sasa wakanyamaza. Haya, nielezeni sasa na kitu gani ambacho kinawaliza? Alikuwa anauliza vile swali bibi, na huku alikuwa anawatazama kwa zamu. Mwajuma hakuwa na nguvu ya kuzungumza. Alikuwa anajua kwamba tatizo lake lingekwenda kutatuliwa kwa kumpata James Wanyama, lakini sasa imekuwa ni tofauti kabisa na mategemeo yake. Hali hiyo imefanya nguvu zimuishie na kukosa kabisa ile furaha ya maisha. Ndipo Fatuma ilibidi amsaidie shoga yake Mwajuma kumweleza kila kitu Bi Manyau. Bi Manyau alisikitika sana mara baada ya kuzipokea hizo taarifa pia. Pole sana mjukuu wangu, pole sana. Alikuwa anazungumza vile bibi na kisha alisita. Kusita kwa bibi kulimfanya Mwajuma pamoja na Fatuma wamtazame kwa shauku ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Na ni kweli kabisa bibi mara baada ya sekunde chache za ukimya aliendelea kuzungumza. Lakini naamini kabisa kwamba kutakuwa na ufumbuzi tu. Mganga hawezi kabisa kukosa ufumbuzi wa hilo tatizo. Na kwa namna ambavyo nimeishi katika hii dunia kwa miaka mingi zaidi ya 80, nina ujuzi wa mambo kadha wa kadha. Najua kabisa kwamba mtu akikoroga na kama yeye ndiye mtu pekee ambaye alikuwa na tiba ya hilo tatizo lako, Mara baada ya kufariki, basi wengine wanaweza kupata suluhisho la tatizo hilo ambalo alilianzisha yeye. Alikuwa anazungumza vile bibi akanyamaza, na huku alikuwa anaruhusu mate yake yapite kwenye koo lake. Mwajuma pamoja na Fatuma walibaki kimya tu, na huku alikuwa anamtazama. Bi Manyau aliendelea kuzungumza. Sasa hapa nakushauri mjukuu wangu, rudi tena kwa mganga kule kule. Alikuwa anazungumza vile Bi Manyau na kuhitimisha mazungumzo yake. Fatuma aliyaruhusu macho yake yamtazame rafiki yake Mwajuma ambaye alikuwa upande wa pili wa bega la Bi Manyau, na kisha akazungumza. Mimi nafikiri kwamba tungeanza kumtafuta kwanza kwenye simu. Hiyo inaweza kuwa ni njia bora sana kuliko kwenda hadi huko, na kumbe tatizo lingeweza tu kutatuka likiwa huko huko. Ni kweli kabisa mjukuu wangu. Na kama kweli kabisa mlichukua nambari zake za simu, basi mpigieni kwanza. Alikuwa anazungumza pale Bi Manyau kuunga mkono wazo hilo. Fatuma akajitoa kitandani hapo na kisha kuifuata simu yake ambayo alikuwa ameiacha mezani chumbani humo, kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa amezinakili namba za babu mkalia mboga kutokea pale Kiringeni. Basi ndio alifuata simu kwa ajili ya kuanza kutafuta nambari hizo. Namba hizi hapa. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na huku alikuwa anamsogelea Mwajuma, na huku alikuwa anamnyoshia simu yake. Mwajuma alipokea simu na kuitazama. Alikutana na namba za simu ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwa jina la babu. Kwa sasa una salio la kupigama? Hapana, mimi sina salio. Kwa hivyo ziandika namba kwenye simu yako na kisha uzipige. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na ni kweli kabisa Mwajuma akazinakili zile namba kwenye simu yake na kuzipiga. Walitulia kimya kwa muda wakati wanasubiria majibu kutokea huko upande wa pili wa simu. Wakati huo simu ilikuwa naita. Umeweka loudspeaker? Fatuma alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya kunong'ona. Mwajuma hakuwa na chochote ambacho alijibu, bali alikuwa anajua ni kitu gani ambacho alikuwa anapaswa kufanya. Ni kweli kabisa aliweka loudspeaker ili kusudi wote wapate kusikia. Simu ilikuwa inaendelea kuita tu na wote walitulia kimya wasikilize tu majibu ya simu hiyo. Wakati simu hiyo inakaribia kukata ndipo ilipokelewa. Kimya ndicho kilitawala licha simu hiyo kupokelewa. Halo, Mwajuma alijiongeza na kuzungumza vile. Nakusikia. Sauti ya kike ilisikika kutokea huko upande wa pili wa simu. Mwajuma akamtazama Fatuma kwa mshangao. Fatuma akampatia ishara kwamba aendelee kuzungumza, na Mwajuma kweli kabisa akaendelea kuzungumza. Samahani, nilikuwa nahitaji kuzungumza na babu mkali ya mboga. Simu. Kabla hata Mwajuma hajaendelea kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, alikatishwa mara moja. Sema shida kwa haraka. Mimi ni yule mteja tu aliyokuja mabinti wawili. Eleza shida yako binti haraka. Sawa, nilipewa suluhisho la tatizo langu kwamba ni kuonana na mwanaume aliyenisababishia hili tatizo. Kwa hiyo sasa umeshaonana naye, si ndio? Hapa, eleza sasa shida yako. Unajua kwamba kuna wateja wengi sana wanaotakiwa kuhudumiwa muda huo. Muda ambao wewe unazunguka zunguka bila kueleza tatizo ni muda ambao unapotea. Sawa. Yule mwanaume amefariki dunia wiki kadhaa zilizopita. Kwa hivyo nataka nijue sasa tunafanyaje. Rudi kilingeni. Ilikuwa nazungumza vile tu sauti kwa ufupi kutokea huko upande wa pili wa simu, na kisha simu ilikatwa. Mwajuma pamoja na Fatuma walibaki walikuwa wanatazama tu kwa sura ambazo zilikuwa zimejaa mshangao. Huyo binti ni nani? Bi Manyau alikuwa anauliza vile swali wakati wao wakiwa katika mduazo. Atakuwa ni ule msaidizi wake kiburi ule. Fatuma alikuwa anazungumza vile akionyesha kukerwa naye. Na ni kiburi kweli kweli. Alikuwa anazungumza vile Bi Manyau, na huku alikuwa anashusha pumzi nzito na kisha aliendelea kuzungumza. Mimi nakushauri mjukuu wangu kwamba wewe nenda tu. Nenda ukakutane tena na babu. Naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa anazungumza vile Bi Manyau wakati wakiwa bado wamebaki kimya tu Mwajuma pamoja na Fatuma.
Simu ya Mwajuma pale pale ilianza kuita. Naona huyu anapiga. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma mara baada ya kutazama kioo cha simu yake ambayo ilikuwa inaita. Nani anapiga? Ni ile namba tu iliyotoka kuzungumza nayo hapa. Nayapokea sasa. Bimanyau alikuwa anazungumza vile, na ni kweli kabisa, bila kupoteza muda Mwajuma akaipokea simu hiyo, akaiweka sauti ya nje maarufu kama loudspeaker. Halo. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma na huku alikuwa anasikiliza sauti ya upande wa pili. Binti yangu, vipi ujambo? Ilikuwa anazungumza pale sauti ya babu mkali ya mboga kutokea huko upande wa pili wa simu. Mwajuma aliacha tabasamu ambalo lilipokelewa vyema kabisa na Fatuma mara baada ya kugundua kwamba huyo sasa ambaye alikuwa anazungumza alikuwa ni babu mkali ya mboga mwenyewe. Babu, mimi si jambo, lakini nimeshaambiwa kila kitu mjukuu wangu. Lakini usijali, tutalitafuta kaburi lake na tutakwenda kukuagua. Sawa sawa? Sawa, nashukuru sana babu. Sasa utakuja lini? Babu, hata kesho mimi naweza nikaja. Hapana, maliza kwanza siku 7, sawa? Siku ya 7 nenda baharini, tafuta bahari yoyote na kisha kaoge. Sawa babu. Lakini sasa kwa sharti moja. Alikuwa anazungumza pale babu mkali ya mboga na kisha akanyamaza ili kusudi kumpatia nafasi Mwajuma kuzungumza, ili kusudi ajue kwamba alikuwa amemsikia vizuri ama vipi. Sharti gani hilo babu? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma. Babu mkali ya mboga aliendelea kuzungumza. Unatakiwa kwenda kuoga katika ufukwe ambao utakuwa na watu wengi. Hutakiwi kabisa kuingia majini na nguo. Kwa nguo zote utavulia nje na utakwenda majini ukiwa mtupu kabisa kama ulivyozaliwa. Na zile nguo hazitakiwi kabisa kuguswa na maji. Kwa hivyo utakavyotoka majini itakubidi usubiri kukauka kabisa ndipo uvae nguo zako. Sharti ni hilo. Hutakiwi kabisa kuona aibu pia. Wewe utafanya kama vile uko peke yako na hakuna mtu yoyote ambaye anakuona. Si unaelewa kile ambacho nazungumza? Kwa sasa babu, hapo itakuwa ni mchana ama itakuwa ni usiku? Mwajuma alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kupokea maelezo hayo kutokea kwa babu mkalia mboga. Kama usiku ndio kutakuwa na watu wengi basi itakuwa ni usiku. Lakini vinginevyo itakuwa ni mchana wa jua kali kabisa, kipindi ambacho kutakuwa na watu wengi kuanzia saa 7 za mchana kwenda juu. Alikuwa anazungumza pale babu mkalia mboga. Mwajuma alishusha pumzi zake kwa nguvu na kubaki kimya tu bila kuzungumza jambo lolote lile. Sijui umeelewa kile ambacho nimezungumza mjukuu wangu? Ilikuwa inauliza pale swali kutokea huko upande wa pili wa simu. Mwajuma alibaki kimya tu asijibu lolote hata mara baada ya kuulizwa hilo swali. Bimanyau alimgeukia Mwajuma na kisha kugundua kwamba rafiki huyu wa mjukuu wake alikuwa ameduaa, akamtikisa na huku alikuwa anazungumza. Mwambie ndio umeelewa. Hapo sasa ndipo Mwajuma akajikuta alikuwa anashtuka na akafanya haraka haraka kujibu kwamba ndio alikuwa ameelewa. Basi sawa. Lakini pia kumbuka kwamba itakuwa ni siku ya 7. Kwa hivyo kwa sasa endelea tu na sharti lile lile ambalo nilikupatia. Hutakiwi kabisa kugusa maji. Maji kwako ni kunywa tu na kutawaza haja kubwa tu basi. Hata haja ndogo huruhusiwi kujichamba kabisa kwa maji. Tumia njia mbadala ili kusudi kazi isiwe ngumu zaidi baadaye. Kwa sababu mpaka sasa kazi imeshaanza kuingia ugumu. Kwa hivyo usiuzidishe ugumu zaidi. Sawa sawa? Sawa, nimekuelewa babu. Haya. Na kutakia utekelezaji mwema. Alikuwa anazungumza pale babu mkali ya mboga, na wakati Mwajuma anataka kukata simu hiyo akamsikia bado babu alikuwa anazungumza huko upande wa pili wa simu, akaacha ili kusudi kuendelea kumsikiliza. Lakini pia uhakikishe kwamba siku ya kuja unakuja mwenyewe. Na tena chupi uliokuja nayo huku na kufanyiwa dawa ndio hiyo hiyo utakayokuja nayo siku ya kuja huku pia. Hakikisha kwamba haifuliwi wala maji hayagusi pia. Sawa babu. Alikuwa anajibu vile Mwajuma na kisha simu ilikatika, Mwajuma aliachia hiyo simu kitandani. Mbona hayo masharti yamekuwa ni magumu sana jamani? Fatuma alikuwa anazungumza pale mara baada ya simu kukatwa. Wanasema kwamba masharti magumu. Mbona huyu mganga hana kabisa masharti magumu? Kuna waganga wana masharti magumu sana kuliko hata huyu. Alikuwa anazungumza Bibi Manyau, akatulia kuyaruhusu mafunde ya mate yapite kwenye mdomo wake na kisha aliendelea kuzungumza. Na kuna mbaba huyu enzi zetu hizo alikuwa anataka utajiri. Yeye akapewa sharti moja tu kwamba atafute mwanaume amuoe, yani aolewe kisirisiri. Mwanaume aolewe? Ama alikuwa ni mwanamke? Na pana, alikuwa ni mbaba. Na hilo ndio sharti ambalo alipewa na mganga, ni kwamba atafute mwanaume mmoja ili kusudi awe mumewe na wafanye yao kwa siri, ama achague wanaume wengine wa kumwingilia kwa siri, na mara baada ya hapo anamuua kila mwanaume ambaye amemwingilia na kutoa kafara dhakari zao. Na huo ndio ungekuwa ni utajiri wake. Alikuwa anazungumza Bibi Manyau, Mwajuma pamoja na Fatuma katikati ya huzuni wakajikuta walikuwa wanacheka. Kwa sasa ni kweli kabisa alikubali ama? Mwajuma alikuwa anauliza pale swali kwa shauku. Kwa sababu ni kweli kabisa alikuwa anataka utajiri. Basi alikubali kuolewa na mwanaume mmoja, na hapo akapewa sharti lingine kwamba huyo mwanaume awe anamwingilia yeye tu basi. Kama atamwingilia mtu mwingine, aidha mwanamke ama mwanaume mwingine, basi atakuwa ameharibu kabisa matakwa ya mizimu, na hapo inaweza ikatokea misukosuko mibaya sana. Hiyo simulizi ni kama vile nilishawahi kuisikiliza. Fatuma alikuwa anazungumza vile. Bi Manyau akamgeukia na kumuuliza ni wapi ambapo alishawahi kuisikia. Nimewahi kuisikiliza Simulizi Mix. Ndo wapi huko? Hakuna hawa watu huwa wanasimuliaga simulizi nyingi nyingi huko YouTube, wanaitwa Simulizi Mix. Na nilikuwa nafikiria labda ni kisa cha kutungwa, kumbe ni kweli kabisa bibi. Yeah, ni mkasa wa kweli kabisa huo, na ni kweli kabisa walitokea. Na kilitokea kipindi cha usichana wetu huko, kwa ni cha zamani sana. Mimi ningetamani sana kujua ilikuwaje. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa amelijenga tabasamu pana usoni mwake. Sikuwa na lengo la kuwasimulia hiki kisa. Nilikuwa nataka tu niwaonyeshe namna watu wanavyopitia masharti magumu sana kwa mganga. Lakini sasa wewe ugonjwa wako ni mwepesi sana, na masharti yako uliyopewa ni mepesi sana pia, na bila shaka naamini kabisa kwamba utapona. Amina bibi. Amina. Lakini tu hakikisha kwamba unafuata masharti ambayo mganga amekupatia. Vinginevyo unaweza kujitafutia matatizo makubwa zaidi. Sawa, nitajitahidi bibi. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na mazungumzo yaliishia hapo. Siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele tu, na ile siku ya Fatuma kurejea kwa mumewe kutimiza masharti ya mganga yaliyobakia ilikuwa imetimia. Fatuma aliagana na bibi yake pamoja na Mwajuma na kurejea nyumbani kwake, na huku alikuwa anamwacha rafiki yake Mwajuma mahali hapo akisubiria siku ambazo alikuwa amepewa na mganga zitimie ili kusudi atimize masharti mengine kwa ajili ya kutatua tatizo lake ambalo alikuwa nalo. Fatuma akarejea nyumbani, japo mumewe hakumkuta, lakini funguo alizikuta mahali ambapo huwa wanaziweka kwa pamoja kipindi mmoja anapotoka nyumbani ikiwa mwenzake hayupo nyumbani hapo. Wakati Fatuma anafungua mlango akajinusa kwenye makwapa, na aligundua kwamba alikuwa anatoa harufu mbaya mno. Wazo la kuoga likamjia kwenye kichwa chake pindi tu alipoingia ndani ya chumba chake, lakini sasa alipofikiria kwamba alikuwa kwenye kuyatimiza masharti ya mganga, wazo hilo la kuoga likapotea kabisa kama barafu juu ya kibaraza ambacho kilikuwa kimepigwa mwanga mkali wa jua. Akafanikiwa kufungua mlango na kuzama ndani. Akasimama mlangoni na huku alikuwa anashangaa tu chumba chake mara baada ya kuingia. Na kile ni kitu gani tena? Alikuwa anajiuliza pale swali Fatuma, na huku alikuwa anajisogeza kwa hatua za karibu kuelekea kitandani. Alifika pale kitandani, kulikuwa na nguo ya ndani ambayo kwake ilikuwa ni ngeni kabisa. Akaifikia na kisha kuiokota hiyo nguo, ambayo ilikuwa imewekwa kwenye moja kati ya tendego la kitanda. Akaipeleka karibia na pua zake taratibu na kunusa, na kisha akaitupa chini kwa nguvu. Hata sio yangu. Alikuwa anazungumza vile Fatuma, na huku alikuwa anaikanyaga kanyaga nguo hiyo ya ndani kwa miguu yake yote miwili. Aliikanyaga na huku alikuwa analia hadi pale ambapo aliona kwamba ilikuwa inatosha, akaacha. Lakini pia kama hiyo haitoshi, alianza kuirarua larua vipande vipande. Mara baada ya kumaliza akajilaza kitandani kifudifudi na kuanza kulia. Lakini huko katika upande wa binti Mazoea, Mazoea akiwa anakunja kunja nguo zake tayari kwa ajili ya kuziweka ndani ya begi lake dogo la mgongoni kwa ajili ya mtoko mdogo wa siku kadhaa na kibenteni wake Joseph. Alibaki alikuwa amedua tu kwa muda mara baada ya kutoiwa na nguo yake ya ndani ambayo alikuwa anaipenda sana. Aliganda kwa muda tu na huku alikuwa anafikiria ni wapi hiyo nguo alikuwa amepeleka. Kumbukumbu zikarejea nyuma kama siku mbili hivi. Lakini sasa Mudi, una uhakika kweli kwamba mke wako hatarejea? Ndio, usijali kabisa, hawezi kurejea. Lakini sasa ni kwa nini tuende kwako? Sasa nyumbani kwako hapa hutaki, gesti hutaki, na kwangu pia hutaki jamani. Hapana, sio kama hivyo Mudi. Gesti nakuwa sipo comfortable kabisa. Nyumbani kwangu nataka sasa hivi tusahau kidogo, kwa sababu majirani ni wambea sana. Wanatuchora tu, mwisho wa siku watamweleza mume wangu kila kitu. Na kuhusu nyumbani kwako, kusema kweli kabisa namheshimu sana mke wako na ninamuogopa pia, ndio maana na sita. Basi hata usiwe na wasiwasi kabisa Mazoea. Mke wangu ameondoka bila kuwa na taarifa, na kwa maana hiyo ndio mwisho wake kwangu. Siwezi kabisa kuendelea kuishi na mwanamke asiyeniheshimu. Atakaporejea hiyo ndio siku ambayo atakuta taraka yake. Kwa hivyo aende tu. Alikuwa anazungumza pale Mudi. Mazoea alikuwa anaonyesha mshangao usoni mwake kabla ya kumwachia swali Mudi. Unasema kweli kabisa Mudi? Alikuwa anauliza pale swali Mazoea. Mudi alitikisa kichwa kukubali kwamba ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza, kabla binti huyo hajaruka kwa nguvu na kumkumbatia. Waliganda kwa muda kwenye kumbatio hilo. Mazungumzo hayo yalikuwa ni siku mbili nyuma kati ya Mudi pamoja na Mazoea. Ilikuwa ni wakati walipokutana ndani ya baa moja ya kificho kidogo ambapo walikuwa wanajadiliana kuhusu mustakabali wa penzi lao. Basi twende kwako Mudi. Nafikiria kwamba nitakuwa huru zaidi nyumbani kwako kwa hayo maneno walionipatia. Alikuwa anazungumza pale Mazoea mara baada ya kuachana na Mudi kutokea kwenye kumbatio lao. Basi walipotoka hapo, uelekeo ulikuwa ni nyumbani kwa Mudi. Walipofika tu hawakutaka kupoteza muda, wakajikuta walikuwa wanavamia vinywa vyao na kuanza kubadilishana mate. Zoezi hilo lilidumu kwa muda mrefu, likianzia kwenye sofa na kujikuta wapo kitandani wakiwa washapunguza mavazi yao. Mazoea alibaki na nguo ya ndani peke yake ya chini, wakati Mudi yeye alikuwa amebakiwa na bukta pamoja na vesti pekee. Zoezi la kuloweshana liliendelea. Mara baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa sawa, safari ya kuhakikisha kila kiungo kinakuwa mahali pake ilianza. Ndimi zilibaki kunyonyana, wakati mkono wa Mudi ulikuwa na binyambinya maembe dodo kifuani kwa Mazoea. Wakati huo mkono wake wa pili ulikuwa na sugua sugua kwa utulivu kikunde ambacho nacho muda huo kilikuwa kimeupokea mguu wa mtoto ambao huu ulikuwa naingizwa na kutolewa kimadoido. Zoezi hilo halikuhitaji kuiondoa kufuli ya rangi ya pinki ambayo ilikuwa imekifunika kitumbua hicho, bali ni kuiweka pembeni na huku mengine yakiendelea. Mazoea alijitahidi sana kutumbuiza ala za muziki ambazo zilikuwa zinapigwa na Mudi, lakini alikosa kabisa nafasi hiyo kwa sababu kinywa chake kilizuiliwa na kinywa cha Mudi. Kwa hivyo kutumbuiza kwake kulishia mdomoni kwa Mudi tu. Mudi alianza kwa kasi ya chini mno, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kuendelea mbele ndivyo alivyokuwa anaongeza kasi zaidi, kasi ambayo ilikuwa inamkosha mno Mazoea. Mudi alihakikisha pande zote 16 ndani ya kitumbua hicho zilikuwa zinaguswa kiustadi na ufanisi wa hali ya juu. Kumbuka kwamba hiyo ilikuwa ni mechi ya nje. Kwa hivyo sasa ilikuwa inahitaji ujuzi wa hali ya juu kabisa kumfanya mwenyeji aendelee kuhitaji huduma hiyo tena na tena. Mikao mingi sana iliwekwa, lakini ulipofika mkao mmoja, kufuli haikuwa tena na kazi katika mwili wa Mazoea. Ilivuliwa na kisha kurushwa bila hata kuangalia ni wapi ambapo ilikwenda kudondokea.
Ilikwenda kudondokea kwenye tendego la kitanda na kubakia hapo ikiwa imetulia tu, huku Mudi alikuwa anaendelea kujihudumia bila ya gari lake kuzima, ingawaje tayari alishamaliza raundi ya kwanza. Mazoea staili hiyo ilimfanya awe huru zaidi na kujikuta alikuwa anaongeza kasi ya utumbuizaji. Mudi huko nyuma hakutaka kabisa kuwa mnyonge, alikuwa anaendelea kuichapa tu. Mazoea naye alikuwa anamsaidia kwa kupanua vichugo vyake viwili nyuma yake ili kusudi muhogo upate kugusa mahali ambapo mchipuko wake kibenteni huwa anafika pia. Na kibenteni huyo alikuwa ni Joseph ambaye alikuwa na mzigo mkubwa kuliko wanaume wote ambao alikuwa nao Mazoea. Wakati zoezi likiendelea, sauti ya mlio wa simu ilikuwa nasikika. Ilikuwa ni simu ya Mazoea. Baby, wacha kwanza nipokee simu mara moja. Alikuwa anazungumza pale Mazoea kwa sauti ya kuzidiwa na huku alikuwa anazuia sauti zake za kutumbuiza. Hebu subiri kwanza, ngoja kwanza Mazoea, nimekaribia. Subiri kwanza baby, nakaribia sawa. Alikuwa anazungumza pale Mudi na huku alikuwa anamshikilia kwa nguvu Mazoea sambamba na kuongeza kasi ya usukumaji wa kete yake ya mwisho. Japo Mazoea alikuwa anatamani sana kupokea simu hiyo, lakini Mudi alimzuia hadi pale ambapo alihakikisha safari yake imefika mwisho. Akajilaza kitandani kwa kujitupa mithili ya mzigo uliodondoka kutokea mgongoni mwa kuli. Akalala kitandani hapo chali. Dubwasha lake lilikuwa linanesa nesa tu mara baada ya kutapikia ndani ya kitumbua mpasuko cha binti Mazoea. Mazoea akajiondoa hapo kitandani na kuiwahi simu yake ambayo ilikuwa ndani ya mkoba wake ambao alikuwa ameuacha kwenye sofa ndani humo. Wakati huo ilikuwa imeshaanza kuita. Akaufikia mkoba wake na kuiondoa simu yake. Akaitazama kwa haraka. Ndipo sasa alipogundua kwamba mtu ambaye alikuwa anampigia hakuwa mwingine bali alikuwa ni Joseph ambaye alikuwa amemsevu kwa jina la Mandingo. Oh, jamani, Mandingo wangu. Alikuwa anazungumza pale Mazoea na huku alikuwa anapiga nambari hiyo. Alipiga na kisha kuiweka sikioni simu kusikilizia. Mara baada ya kuita kwa muda mchache simu ilipokelewa. Hello baby wangu, jamani, samahani nimetoka kidogo. Umefika muda mrefu. Pole sana kababa kangu jamani, nakuja sasa hivi. Chukua funguo pale pale ambapo wanakuwekea, nisubirie ndani nakuja. Sawa baby, nisubirie sasa hivi tu. Alikuwa anazungumza pale Mazoea bila kusikika upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza kitu gani. Mara baada ya kuzungumza hivyo alikata simu hiyo na mara baada ya hapo akajisogeza pale kitandani. We Mudi, chupi yangu iko wapi? Alikuwa anauliza pale swali Mazoea, lakini Mudi alikuwa na koroma tu, na hiyo ilikuwa ni kawaida yake mara zote anapofika mwisho wa safari, basi usingizi mzito kama huu huwa unamchukua. Mazoea alipoona kwamba mwenza wake huyo yuko mbali kabisa usingizini na hakuwa na jibu lolote ambalo alikuwa anapata kutokea kwake, akaamua kuvaa tu nguo zake ambazo zilikuwa zimebakia humo ndani na kisha bila kuaga akatimua zake mbio kumwacha Mudi bado yuko kwenye usingizi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa msikilizaji. Na sasa Mazoea alikuwa anakumbuka kwamba chupi yake ni wapi ambako alikuwa ameiacha. Shit. Chupi yangu nitakuwa nimeiacha kwa yule mjinga yule. Akajikuta alikuwa anazungumza pale kwa sauti akisahau kabisa kwamba humo ndani hakuwa peke yake, na ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kukumbuka huo mkasa wa siku mbili zilizopita. Ni mjinga yupi huyo baby? Mazoea alipokelewa na swali kutokea kwa Joseph ambaye alikuwa amekaa kwenye kisofa kidogo ambacho kilikuwa ndani ya chumba hicho na alikuwa anacheza game kwenye simu yake. Yeye tayari alikuwa ameshajiandaa. Ah, namna baby. Alikuwa anazungumza pale Mazoea na huku alikuwa anaendelea tu na zoezi lake. Wakati akiendelea tu na zoezi la kupanga nguo zake ndani ya begi, alipokelewa na swali kutokea kwa Joseph ambaye alikuwa ameuliza, na huku alikuwa anaendelea kuwa busy tu kwenye simu yake akiwa anacheza game. Hivi bebe, kwa mfano mumeo akigundua kwamba unamchiti na mimi, utakuwa tayari kuachana naye na kisha kuja kuishi na mimi? We Joseph, usiombe kabisa jambo kama hilo litokee hata mara moja. Kwa maisha gani ambayo tulio nayo sisi sasa? Pamoja na yote ambayo tunafanya, kumbuka kwamba huyu mbaba ndiye ambaye anatuweka mjini. Kwa hivyo tucheze michezo yetu yote, lakini asije kabisa kugundua. Alikuwa anazungumza pale Mazoea. Joseph alishia kutabasamu tu. Wakati huu mazungumzo yakiwa yanaendelea huku ndani, simu ya Mazoea ilikuwa inaita. Alipoitazama aligundua kwamba mpigaji alikuwa ni Mudi. Akajikuta alikuwa na binu wa midomo yake kuidharau simu hiyo. Simu iliita mara ya kwanza na kisha ilikata. Iliporudia tena kwa mara ya pili, Mazoea aliendelea kuiacha mpaka ilipokata pia. Mara baada ya hapo meseji fupi iliingia kwenye simu yake. Mazoea akafungua. Niko nje ya nyumba yako hapa. Hivyo ndivyo meseji kutokea kwa Mudi ilikuwa inasomeka kwenye simu ya Mazoea. Mazoea akajiokota chini na kuachia sonyo kubwa mara baada ya kusoma huu ujumbe. Na kumbe huyu hanijui vizuri kabisa mimi. Basi wacha nikamkomesha. Alikuwa anazungumza vile Mazoea, na huku alikuwa anaacha simu yake kitandani na kukamata mkono wa Joseph, akaanza kumkokota kuelekea na nje. Baby, vipi, tunaelekea wapi tena? Japo Joseph alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea Mazoea, lakini hakuna jibu lolote ambalo lilipatikana zaidi ya kuendelea kukokotwa tu kuelekea nje. Mazoea alifika pamoja na Joseph mpaka mlangoni na kisha kufungua mlango. Wakatoka mpaka nje akiwa bado ameukamatia tu mkono wake. Wakamkuta Mudi alikuwa amesimama kwenye kibaraza cha kuingilia ndani ya nyumba hiyo. Mudi alipokea mshangao kidogo katika uso wake, lakini aliupotezea. Sema haraka, ni kitu gani ambacho nataka? Zungumza haraka basi Mudi, tuna haraka sisi hapa. Alikuwa anazungumza vile Mazoea haraka haraka, na huku alikuwa amekunja sura yake. Nimekuja hapa kukufuata mpenzi wangu, kwa sababu simu zangu tangu ile juzi hupokei kabisa. Nilipatwa na mashaka, ndio maana nimekuja kujua kama kuna shida gani. Alikuwa anazungumza vile Mudi, na huku macho yake muda mwingi alikuwa kwa Joseph ambaye alikuwa amesimama pembeni ya Mazoea. Lakini mimi si nimeshakwambia kwamba ubaki na mke wako na mimi nibaki na maisha yangu ama? Mbona huelewi kabisa wewe mwanaume? Nitaelewa vipi sasa Mazoea wakati ulishawahi kuniambia kama hivyo? Lakini juzi tulikutana na kila kitu kilikwenda sawa. Na nikueleze ukweli kabisa Mudi kwamba mimi sikuhitaji tena. Sikuhitaji kabisa. Nizungumze mara ngapi upate kunielewa? Ama unataka nizungumze kwa lugha gani ndio upate kunielewa? Lakini sasa ni kwa nini hunitaki Mazoea? Ni kwa nini? Unataka kujua sababu ya kwa nini mimi sikutaki, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Mazoea, na huku alikuwa anamtazama Mudi kwa dharau. Ndio, niambie basi sababu, angalau sasa naweza nikaridhika. Sababu kubwa ni hizo mbili. Kwanza kabisa una kibamia. Lakini pili hujui kabisa kukitumia kibamia chako. Sasa ni kwa nini uendelee kujidhalilisha tu wakati unaye mke wako ambaye ameridhika na hicho kibamia chako na kukubali kuolewa na wewe? Lakini kikubwa zaidi Mudi ni kwamba licha kwamba una kibamia, lakini hata pesa hauna. Ni mara 10 hata ungekuwa na pesa ningesema kwamba najipoza kwa pesa zako ambazo unanipatia. Lakini vyote we hauna, huna mzigo wala pesa huna. Sasa ni vipi niendelee kubaki na wewe? Alikuwa anazungumza pale Mazoea kutoa yake ya moyoni kwa sauti tulivu kabisa na kumfanya Mudi asiamini kabisa kama hayo ambayo alikuwa anayasikia yalikuwa ni ya kweli kabisa. Baridi ikaanza kuingia katika mwili wake Mudi. Alikuwa hajawahi kabisa kuanza hata siku moja kwamba eti alikuwa na maumbile madogo kiasi kama hicho cha kufikia kudharauliwa kabisa mbele ya mwanaume ambaye kimtazamo alikuwa anaona kabisa kwamba alikuwa ni kama mdogo wake. Kelele za mke wake wakati wanafanya mapenzi nyumbani na kwa namna vile ambavyo maumbile yake yalivyokuwa, hakuwahi kabisa kutegemea kama siku moja eti angesikia kauli kama hiyo kutokea kwa mwanamke yeyote ule kwamba eti yeye alikuwa na kibamia. Lakini alijaribu kuvuta kumbukumbu namna vile ambavyo alikuwa anakutana na Mazoea faragha. Kumbukumbu hizo zikamwaminisha kwamba ni kweli kabisa yeye alikuwa haenei kwa Mazoea. Wakati bado akiwa katika simanzi hiyo nzito kabisa ya kuambiwa ukweli, Bwana Mudi akapokea nyundo nyingine ambayo hakuwa ameitarajia. Na kama ingekuwa inawezekana Mudi, basi ningemwambia huyu mtoto wa 2000 hapa atoe dubosha lake upate kuona namna vile ambavyo mwanaume anavyotakiwa kuwa. Alikuwa anazungumza pale Mazoea kwa sauti ya utulivu kabisa iliyojaa masimango na huku alikuwa amelibeba tabasamu la masimango pia usoni mwake. Unamaanisha kitu gani Mazoea kuzungumza kama hivyo? Ndio kumaanisha kwamba unatoka kimapenzi na huyo dogo hapa ama? Alikuwa anauliza pale swali Mudi. Joseph muda huo naye alikuwa amevimba tu, mikono yake ilikuwa mfukoni na huku alikuwa anamtazama Mudi kwa dharau. Usiulize majibu Mudi. Pigia mstari. Alikuwa anazungumza pale Mazoea. Mudi alishindwa kabisa kuzungumza. Alibaki alikuwa amegandwa na donge zito na huku alikuwa anamtazama kwa uchungu Joseph. Joseph naye kwa mbwembwe alikuwa anashikashika katika eneo lake la dudu, kana kwamba alikuwa anataka kumwaminisha Mudi kwamba yeye alikuwa na dubwasha kubwa kama ambavyo Mazoea alikuwa amezungumza. Mudi alikuwa amebaki tu anamtazama kwa hasira. Kwa sasa naamini kabisa kwamba ukweli umeshaujua, kwa hivyo utaacha kabisa kunifuatilia Mudi. Naomba uondoke mara moja hapa kabla majirani hawajajua kinachoendelea. Alikuwa anazungumza pale Mazoea. Mudi akamgeukia Mazoea na kisha kumtazama usoni. Macho yake tayari alikuwa ameshabadilika na kuwa mekundu haswa. Ni vile tu alikuwa na machozi ya mbali, kwa hivyo hakulia. Sawa, nashukuru sana Mazoea. Nasema tu kwamba asante sana. Lakini nakuambia ukweli kabisa kwamba utalilipia hili, na tena utalipia kwa gharama kubwa zaidi. Alikuwa anazungumza vile Mudi kwa sauti ambayo ilikuwa na uchungu mkubwa. Hebu kwenda huko bwana. Gharama gani ambazo nitalipia na hicho kibamia chako? Huna hata aibu wewe. Alikuwa anazungumza vile Mazoea kwa sauti ya dharau. Mudi aliona ni bora tu aondoke kuliko kuendelea kupokea maneno ya fedheha kwa mwanadada huyo ambaye alikuwa ameamua kumwaibisha mbele ya mwanaume mwenzie. Mazoea aliisha kumsindikiza tu kwa kicheko. Mara baada ya Mudi kupotea kwenye upeo wa macho yake, Mazoea alimgeukia Joseph, akalijenga tabasamu pana usoni mwake, tabasamu ambalo lilipokelewa vizuri kabisa na Joseph.